Karibu msikilizaji katika sehemu ya 5 msimu wa pili wa simulizi Mpango wa Nje ni Pigo Butu la Kifo. Katika sehemu ya 4, kama nakumbuka, ni kwamba tulishia pale ambapo Black Scorpion alikuwa ameshaingia nyumbani katika ile nyumba ya aliyekuwa ni waziri wa nishati na madini katika muhula uliopita. Lengo lake nilijua ilikuwa ni kwenda kuua, lakini inaonekana kwamba mwanadada mmoja alikuwa ameingia mle ndani, hatukujua kama ni Catherine au ni yupi. Lakini kwa namna alivyoingia tu mimi na yeye tunajua kwamba ilikuwa ni Catherine. Lakini Catherine alijuaje kwamba mambo hayo yalikuwa yanataka kutokea siku hiyo? Aliyapata wapi hizo taarifa? Bado hatujajua, lakini tusimulia tu ilikuwaje mpaka kuweza kufika katika nyumba hiyo. Lakini Frank alikuwa na kibarua kizito kweli kweli cha kuweza kumuona mle ndani huyo Black Scorpion, lakini pia kumuona Catherine. Lakini pia upande wa kushoto ubavuni mwa pale alipokuwepo pale juu kulikuwa na watu wengi wasioeleweka, kuonekana kwamba wako pamoja kati ya wale watu, aidha wale wasichana, wale yule msichana au na Black Scorpion. Mambo yaliishaje? Ungana nami basi katika sehemu ya 5 nitakujuza. Mtunzi ni Ahmed Jiliwa, mimi director weni Simulizi Mix ndo andaaji. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix kwa burudani zaidi. Simulizi fupi by Simulizi Mix na channel nyingine ambazo zinapatikana simulizi fupi tu kila siku huko. Hakikisha umesubscribe kuendelea kuburudika na burudani bomba kweli kweli kutokea hapa katika Simulizi Mix. Tunaendelea na sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea. Mpango huu ni wa kumuua waziri huu, alijisemea moyoni, akarudisha lenzi yake kwa yule ambaye alikuwa anaingia mle ndani. Shit, nimechelewa, aling'ang'a Franki, kisha akairekebisha lenzi yake tena. Sasa akawa na watu wawili wa kuweza kuwatizama. Yule msichana ambaye alikuwa amejibana kwenye upenyo wa sofa kati ya sofa na sofa, sambamba na huyo mtu ambaye alikuwa amevaa mavazi ya kujificha kama Spider-Man. Yule mtu akamwona akiwa anatizama huku na huko, kisha akafuata korido ambayo ilikuwa ikielekea mahali ambapo vyumba vilikuwepo. Korido hiyo mbele utakunja kushoto ndiko ambako alikoelekea mheshimiwa. Baada ya hapo sikumuona tena, akasema Msuni akiwa yuko makini na lensi ya bunduki yake pale pale juu dirishani. Hapo hapo akamwona mtu akiwa kasimama nyuma Black Scorpion kwenye nafasi ya sofa na sofa. Alikuwa ni mwanamke mwenye kofia kubwa la urembo kichwani mwake akiwa na bastola mkononi. Shit, alitoa mjinga. Yaani yupo ndani muuaji wa kike nyuma yako tu hapo pona ana silaha mkononi. Embu kunja kona haraka sana, wacha nimsubiri hapa, akipiga hatua tu nimalize, alisema Msuni, kisha akabadili maongezi baada ya kurekebisha kisafirisha sauti chake. Embu kaeni stand by, yuko ndani muuaji na hakikisheni kwamba atoke. Tumekupata mkuu, alijibu kiongozi wa watu wa chini ambaye alikuwa ni kiongozi wa kikosi cha pambanaji wa ana kwa ana pamoja na silaha pia kilichokuwa kimechaguliwa naye, akaweka umakini mbele. Franki alikuwa nje ya panda asijue kwamba ampige nani kati ya wale wawili mle ndani. Sasa alimuona yule mtu aliyekuwa amevaa kiajabu ajabu tu akiwa anapotea kwenye kona ambayo yeye hakuweza kabisa kumuona tena, kama ilivyokuwa kwa Msuni pia. Yule binti akapiga hatua moja mbele kama anayetaka kukimbia. Hata hivyo akasita baada ya ishara ya mtu yule ambaye alikuwa amevaa kiajabu ajabu kuonekanika dhahiri kuwa alikuwa akitumia kisafirisha sauti kilichokuwa kimebanwa kitaalamu kabisa kwenye vazi lake. Ile hali ikamshitua yule binti na kuhisi hatari kubwa kwamba alikuwa akienda kumkaribia. Kwa uzoefu wake tu alijua kuwa lipo jambo linaweza kuyagharimu kabisa maisha yake. Yule binti alitazama kushotoni mwake kisha akarudi nyuma na kujibana pale pale kwenye sofa. Risasi kutoka kwa Msuni ikapasua kioo na kumkosa. Mjinga wewe! Ah! Alibwatuka Msuni baada tu ya kupoteza risasi yake tu baada ya kumkosa hakukaa. Na ile risasi ilipopasua kioo, Frank alikuwa ni kama kachachawa. Sasa alijikuta akiwa na lengo la kumsaidia yule binti, kwani aliona jinsi alivyokuwa kwenye hatari kuliko alivyokuwa anafikiria. Akatazama mahali risasi ilipokuwa imemkosa yule binti ilipokuwa imetoka, huku akiwa na uhakika kabisa wa 100% kuwa aliyefanya vile alikuwa ni mdunguaji. Hapakuwa na mtu licha ya kuona uwazi kwenye dirisha moja, hii ikimaanisha kwamba mdunguaji alikuwa yuko hapo. Akakasirika kwa kupiga ngumi chini. Wajinga walikuwa ni wajuzi kuliko. Yule mtu alikuwa amevaa kiajabu alizama hadi chumbani. Alipofika alimkuta mheshimiwa akiwa anatokea mariwatoni. Akasikia sauti ikiwa inamwambia masikioni kuwa mpuzi nimemkosa na bado yumo humo ndani, kajificha, hebu kwa makini. Aliposikia hivyo hakuwa na mjadala na mheshimiwa waziri. Alichokifanya ilikuwa ni kumimina risasi na kutoka mule chumbani. Sasa akaweka umakini, maana alijua kwamba mbele yake kulikuwa kuna adui hatari zaidi. Hatuwezi kusubiri tumabule, muda umekwenda na hatujui kwamba mwenzetu yuko wapi, hebu twende sasa, aliongea Marieta huku akiwa anatoka nje na kuparamia pikipiki. Nakubaliana na wewe sasa, huenda Sembuyagi akawa yuko matatizoni, hebu twende mjini, alijibu Mabule huku akiwa juu ya pikipiki ambalo lilikuwa limekwisha kuondolewa na mtoto huyo wa kike ambaye alikuwa amecharuka kweli kweli. Waliendesha kwa mwendo kasi sana hadi walipokuwa wamefika katikati ya jiji.
Tutajua alipo kweli? Aliuliza Mabule akiwa yuko nyuma. Lazima tujue. Akataka kuongea Marieta, hata hivyo alishindwa kabisa kumalizia mara baada ya Mabule kumkatisha. Tazama hizo gari nyeusi, hatuna budi kuzifuatilia maana zimetoka kwa kasi kweli hapo maegeshoni, na kuna yule jamaa ambaye alikuwa ameondoka na pikipiki hapa. Kuna hatari Marieta, tunafanyaje hapa? Aliuliza Mabule huku akiwa ameshanganyikiwa kabisa. Hebu subiri tuegeshe pikipiki kwenye kingo za hili jengo refu hapa, alijibu Marieta, kisha akapiga breki na kusimama ghafla. Wakashuka kutoka juu ya pikipiki na kutaka kuanza kukimbia kwa miguu kuona nini ambacho kilikuwa kikakimbiza hayo magari. Punde walipalamiana na mtu aliyekuwa anatoka upande wa nyuma wa lile jengo refu akiwa anambaa chini ya jengo lile akiwa amechanganyikiwa na hofu kuu ikiwa juu yake. Samahani, msikae hapa, hapa ni hatari, hamuoni? Alisema yule mtu ambaye alikuwa ametokea nyuma lile jengo huku akiwa anakimbia. Sembuyangi nini? Aliuliza Marieta akiwa amechanganyikiwa baada ya kumuona mtu huyo vizuri usoni. Ni nyinyi? Oh. Afadhali imefika hapa maana itasaidia sana, alisema, kisha akatulia kidogo Sembuyangi kuweza kutoa utulivu, akaendelea. Muuaji yule hakika ambaye alikuwa akifanya mauaji hapa mjini ameonekana leo na huenda akawa amefanya mauaji ya mheshimiwa waziri mstaafu ambaye alikuwa waziri wa nishati na madini. Hatuna muda wa kuweza kupoteza, ni lazima tu muuaji huyo tuweze tukumkamata sisi ili tujue ni kwa nini anaua. Haraka nifuateni kwa kuwa ninajua uelekeo alikuwa ameuchukua. Alipiga kelele Sembuyangi mpauko. Hali hii ikamchanganya sana Margaret kusema kuwa kulikuwa na muuaji wa kike, hii huenda ikawa ni sawa, ila namna muonekano wa Sembuyangi ulivyo na jinsi alivyokuwa akijikanyaga baada ya kuwaona hapo, ilikuwa ni tukio jipya kabisa kuliona kwa mtu huyo. Akakata shauri na kuona ngoja tu azidi kuwa mvumilivu, huenda akafanikiwa kufikia lengo. Wakaanza kumkimbiza wakiwa wanamfuata Sembuyangi nyuma, ile kauli ya muuaji wa kike ikiwa inarudia kichwani mwake, asijue kwamba Sembuyangi amejulia wapi huyo muuaji kwamba ni wa kike. Sembuyangi amejulia wapi kwamba huyo muuaji ni wa kike. Kathleen anatuambia kwamba kichwani nilikuwa na maelezo ya yule mjinga niliyekuwa nimemuua usiku uliopita. Maelezo yake hayakuwa ya kupuuzia hata kidogo, na lengo langu kubwa lilikuwa ni kuweza kumpata mtu ambaye alikuwa akiitwa Amsuni Behe. Maelezo ya marehemu Werrason Mpopoki yalinifanya kwa wakati huu niwe mjini, na nilikuwa nipo katikati ya mji nikianza kulitafuta kanisa la Anglikana ambako niliambiwa kwamba mtu ninayemtaka ndipo alipokuwa akiishi. Wakati nikiwa nakunja kona moja huku nikiwa nawaza hili na lile, nikaona pikipiki kubwa ikiwa imenipita kwa kasi kubwa sana. Nilishangaa kwenye kona kama hii na huku njia yenyewe ikiwa imejaa waenda kwa miguu, iweje sasa mtu yule hayo kwenye mwendo mkali kiasi hiki? Nikawa niko nyuma ya pikipiki hilo sasa baada ya kupunguza mwendo baada ya kuwa ilikuwa imenipita, nikaliona kwa ukaribu zaidi hilo pikipiki. Lilikuwa ni pikipiki kubwa na pikipiki hili ni mara kadhaa sasa nilikuwa naliona. Nikavuta kumbukumbu zangu huku nikiwa naonesha ishara kwa kuwa nataka kuingia upande wa kulia baada ya mtu yule mwenye pikipiki ile nilikuwa naifahamu akielekea huko huko. Nilikuwa nimeacha uelekeo kwa 50, sasa nilikuwa nikifuatilia pikipiki ambalo nilikuwa nimelijengea mashaka makubwa sana. Mbele yangu kulikuwa kuna duka kubwa la vipodozi na hapa ndipo aliyekuwa akiendesha pikipiki hilo alipokuwa amesimama na kuliegesha pikipiki lake. Akavua kofia ya ulinzi kichwani kisha akaelekea kwenye jengo moja la ghorofa mbili. Akaingia ndani. Nikiwa ndani ya gari yangu Peugeot 404 niliweza kuona mwendo wa mtu huyo. Naam, alikuwa ni yule kijana ambaye nilikuwa namfahamu kama mpelelezi ambaye nilimgundua zaidi baada ya kuweza kuchunguza kifo cha Masuka Mvungi. Japo ni mara kama mbili hivi niliwahi kumuona, na sehemu ya kwanza kabisa ambapo nilimuona ilikuwa ni kule kwenye soko kuu wakati tukio la mauaji ya Mansuri Bingwa lilipokuwa limetokea. Hapa palikuwa na shida, niliwaza. Nikiwapo garini bado huku nikiwa nafikiria Amsuni Behe, mtu ambaye alikuwa ametajwa na marehemu Werrason. Akili yangu ikaniasa niachane na huyo kijana niende na kazi yangu tu ambayo hitimisho lake ilikuwa ni kuwapata madaktari waliotekwa nchini Tanzania na kusemekana kwamba waliletwa kwenye nchi hii. Akili yangu hiyo hiyo ikaniomba samahani kwa kunitaka utulivu huku ikinipa kofi na kunikumbusha kuwa yule kijana niliyekuwa namfahamu kama mpelelezi alikuwa amebeba begi jembamba na refu mfano wa mwanamuziki aliyebeba gitaa mgongoni. Hapa nikakurupusha pumzi zangu na kuzitoa kwa nguvu puani huku nikiwa najisukuma mbele na kuyapeleka macho yangu juu ya lile jengo la ghorofa mbili ambalo aliingia huyo kijana. Haswa akili yangu ilitenda vyema kabisa, nilimwona yule kijana akitokea pale juu kabisa, na kwa kuwa gari yangu sikuwa nimezima haraka sana, nilisogeza kwenye nyumba moja tulivu kabisa na kuegesha hapo. Nilijua kwamba hakuna mtu ambaye angeweza kuitilia shaka, labda tu mwenye nyumba hiyo.
Nilipoteza muda kidogo huku nikijiuliza nini hasa kilichompeleka yule kijana kupanda juu ya lile jengo na kutazama upande ambako kulikuwa kuna nyumba nzuri kabisa ya kifahari yenye uzio mfupi. Hapa nikajua ipo namna tu, na kwa huyu kijana hakuwa mbaya kwangu. Niliamua kufanya kitu, nacho ilikuwa ni kulivamia lile jengo kisha kujiweka ndani yake. Hata hivyo nilitaka tu kulipuuza hilo wazo, kwani sikuwa najua lengo kuu hasa, na pia sikujua mtu huyo alikuwa akitaka kumuua nani kwa bunduki ya kudungulia. Je, kama nikiingia ndani ya hilo jengo najua mtu aliyeko ndani ana hatari kiasi gani? Haya yote yalikuwa ni maswali ambayo nilikuwa nikijiuliza. Nikiwa naendelea kujishauri namna ya kuweza kufanya, nikakumbuka usiku uliopita, nikakumbuka ile simu ambayo ilikuwa ikiingiza ujumbe mfupi wa maneno, na ili hali wakati naingia mle ndani simu ile ilikuwa imezimwa. Pia nikaenda mbali zaidi na kufikiria lile pikipiki ambalo leo ndio ambalo nimegundua mhusika wa ile pikipiki alikuwa ni huyo huyo kijana mwenye rasta. Hapo lile wazo la kuivamia hiyo nyumba likawa limejiunda tena. Ndiyo, kwani nilikuwa na imani kubwa sana kabisa kwamba mtu yule aliyekuwa ameingia jana mle ndani ya ile nyumba ya hayati Werrason na mimi kumwacha kwenye mataa alikuwa ni huyo. Hapa imefuata nini? Nilijiuliza bado. Hata hivyo nilikuwa tayari nimeshalipisha wazo la kuingia ndani mzima mzima, liwalo kwamba naliwe, lakini nikiwa niko makini sana. Nilikuwa niko makini sana na mtu huyo hapo juu. Nilipiga hatua ndefu huku nikiwa na imani kabisa kwamba kwa ule ujumbe uliokuwa umeingia kwenye simu ya marehemu Werrason huenda ulimtaka aje hapa afanye jambo. Sasa kwa kuwa ujumbe huo umemkuta huyo kijana, akaamua kuja kuona nini kitakachofanyika mahali hapo. Nilikuwa bado nikiwa nawaza huku nikiwa nayasoma mazingira ya hiyo nyumba ambayo ilikuwa na uzio wa ukuta mfupi, huku upande wa magharibi wa nyumba hiyo kukiwa na mtaro mkubwa ambao ulikuwa ni mkavu kabisa, bila shaka ulitumika kupitisha maji ya mvua yanayotokea mitaani. Ulikuwa ukirudi mahali ambako nilikuwa nimeegesha gari langu kwa upande wa huko mbele ambako ulikuwa ukiendelea kutokomea kabisa kusiko nisikokujua. Hata hivyo, upande wa pili wa ule mtaro kulikuwa kuna nyumba nyingine ya kifahari ambayo ilikuwa na ukuta mrefu ambao ulikuwa umekingwa na nyaya za umeme. Nilipojiridhisha kwa uchunguzi wangu wa haraka haraka, huku jicho langu makini kabisa likiwa linamtizama yule kijana kule juu kabisa ambaye alikuwa akianza kufunga bunduki yake ya kudungulia, nikaruka ule ukuta na kuzunguka upande wa magharibi mwa nyumba ile, kisha nikajibana mahali ambapo nilimwacha mlinzi wa nyumba hiyo akiwa anarandalanda tu kuna huko. Sikutaka hata kumbugudhi, maana sikuwa na shida naye. Shida yangu mimi ilikuwa ni kutaka kujua tu mtu yule pale juu alikuwa na shida gani. Nilijua fika kwamba mlinzi huyo hakuwa ameniona. Nilipomwona mlinzi amenipa mgongo akiwa anatoka nje ya uzio baada ya kushughulishwa na sauti ya helikopta, niliwahi mlangoni. Hadi nafika mlangoni, mlinzi alikuwa ameshapotelea upande mwingine wa ile nyumba. Nikasukuma mlango, kwa bahati nzuri ulikuwa hujafungwa. Nikajihakikishia uwepo wa mtu ndani. Nilipoingia ndani sikuwa nikimuona tena yule kijana pale juu ya gorofa, japokuwa nilikuwa naweka kabisa kwamba kwa kutumia bunduki yake ya kudungulia yeye alikuwa aliniona. Kwa akili na ujuzi wangu wa kijasusi nilijua pia kwamba alikuwa akipambana na hisia zake tu kuwa anishuti au aniache. Sijui kama fikira zangu zilikuwa zinaendana zake. Nilijibana kwenye sofa katikati na kutulia kimya kabisa nikiwa navuta subira. Nikiwa hapo nikiwa nimetulia, nilianza kufungua kijitabu changu cha mawazo mengi ambayo alikuwa anapita nyuma, huku nikiwa nashangaa nilivyokuwa nikifanya kazi ambayo sikuwa na uhakika kama itanipeleka kwenye hitaji langu la mimi kuwarudisha madaktari nyumbani. Mtu asikudanganye, hii kazi ilikuwa ni ngumu mno, na sikujua namna ya kuweza kumfikia mtu ambaye anafahamika kwa jina la Musa. Akili yangu ilikuwa ni kama imeganda kwa namna ambavyo ilikuwa ikiwaza mambo ambayo kwa akili ya kawaida ilikuwa ikionyesha wazi wazi kwamba haiwezekani. Nilimkumbuka Luteni mstaafu Abdalla Khalid Mapande AKM kwa kauli zake tu za kunitazalisha kuhusiana na kazi ambayo kiongozi wangu alivalishwa njuga, naye akaamua kunivalisha mimi, ikiwa anajua kabisa kwamba ngoma ambayo naingia kuicheza haijulikani ni ya kabila gani. Unaweza kujikuta unacheza ngoma ya kabila ambalo njuga ni matusi, watakuua. Bado niliendelea tu kuwaza maneno ya AKM Abdalla Khalid Mapande nikiwa hapo kwenye sofa nikiwa nimejituliza tuli kabisa. Kwa muda kama dakika 7 hivi mbele za usubirifu wangu tu ambao haukunikatisha kabisa tamaa bado, nikaona mlango ukiwa unaguswa kutokea nje na mgusaji hakuwa anatania bali alikuwa amedhamiria kuingia ndani. Sikutaka kujipa imani kwamba alikuwa ni mlinzi wa nyumba ile, la hasha. Nilijipa utulivu mahala hapo tu hadi mtu huyo alipokuwa ameingia. Kwa mara ya kwanza nilizani kwamba alikuwa ni Spider-Man kwa namna alivyokuwa amevaa. Alificha sura yake huku akiwa amebandika kisafisha sauti kwenye vazi lake kifuani.
Nilijua kwamba huyu alikuwa hapo kwa nia mbaya na huenda huu ndio ujumbe ambao ulimleta yule kijana ambaye nilikuwa namfahamu kama mpelelezi. Kwa utashi wangu katika medani za kivita nilikuwa na uhakika kabisa kwamba huyu alikuwa akiwasiliana na mdunguaji. Hata hivyo sikuwa najua kwamba alikuwa ni mdunguaji yupi. Nilikaa pale nikitazama hadi mtu huyo alipokuwa amenipa mgongo na kuuona mwendo wake. Hapo ndipo nilipogundua kwamba huyu mtu alikuwa ni yule ambaye mara mbili nilimkosa nyakati za usiku. Mwili ukanisisimka, damu zikanichemka mwilini kwa ghadhabu kweli kweli. Hapa sitawahi kumwacha aende, niliwaza, kisha nikasimama wima kabisa nikiwa na lengo la kuweza kummaliza pale pale. Nikatoa bastola yangu na kuikamata mkononi. Hata hivyo tayari huyo mtu alikuwa ameshaniacha kwa hatua nyingi sana. Wakati nikiwa na tafakari namna ya kuweza kutoka pale na kumfuata ama kumshuti, akili yangu ikazidi kunioji ya maamuzi, kwani niliamini kwamba kufanya maamuzi haraka ni kumruhusu mdunguaji wake kunimaliza kabisa. Hapana, ni lazima afe na ni lazima nifanye namna ya kuweza kummaliza, niliwaza zaidi. Nikiwa namtazama huku nikiwa najiandaa kumwahi asivunje ile kona kuifuata korido nyingine, maana sikutaka ninyoshe mkono wenye silaha ovyo ovyo kwa kuto kujua kasi ya mdunguaji yule. Mtu akionyesha ishara ya kuruhusu chochote kile kutoka kwa mdunguaji wake kunihusu mimi. Nilingamua hilo. Nilijua kabisa kwamba ilikuwa ina maana gani. Nikarusha hatua moja mbele kisha nikarudi hatua hiyo nyuma kwa kasi isiyotarajika. Risasi ikavunja kioo kwa sentimita chache kutoka nilipo. Nikajitupa pale chini kwenye uwazi wa sofa huku niking'ata meno kwa hasira kweli kweli, nisijue kwamba nampata vipi yule mtu wa kujificha sura. Nijisogeza kwenye ukuta kisha nikachungulia nje ambako niliona kwa usahihi kabisa kupitia kioo cha dirishani, na ukuta wa ule uzio ukanipa msaada kabisa wa kuona mbali kwa ufupi wake. Mungu wangu, niliamaki huku moyo wangu ukiwa unapata kichaa kwa kubadili mapigo yake kwa kuacha mapigo ya kawaida na kwenda kwa kasi kweli kweli. Nje ya ule uzio kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wamekamata silaha madhubuti kabisa wakiwa wananisubiri kwa hamu. Ni akina nani hawa? Askari? Hakuna askari namna hii hapa. Hata kama ni mgeni kwenye nchi hapana. Niliwaza na kujiuliza maswali mengi huku nikiwa najionya zaidi. Nikiwa hapo nikasikia kishindo cha kitu kizito kikidondoka upande ule alipokuwa ameelekea yule mtu wa kujificha na mavazi yake. Sikutaka nikute, nilivuta pumzi kisha nikahesabu moja hadi nilipokuwa nimekomea tatu. Nikapiga hesabu zangu kuhusiana na ugumu wa kioo hicho kisha nikachukua kasi ya kujirusha kwa haraka sana na kutokea upande wa nje. Nikabilingika mithili ya mwanasarakasi huku risasi kadhaa ambazo ilikuwa na hakika kabisa kwamba zilikuwa za mdunguaji zikichimba karibu kabisa na nilipo mimi na kunikosa. Nilidumbukia mtaroni na kuanza kukimbia kwa kufuata mtaro ule ulikotoka. Nilikimbia kwa kuinama kama ndama tu kwa kasi kubwa kwelikweli hadi nilipokuwa nimefika mbele, ndipo niliponyooa uso wangu na kutazama upande ambako nilikuwa nimeacha gari yangu. Rahaula, kulikuwa kumejaa watu hatari wenye silaha. Nikabonyea tena kama nguchiro shimoni au ngedele anavyokuwa anamnyatia nyoka aina ya kobra na kuanza mbio hadi nilipokuwa nimefika mbele ambako niliona nyasi nyingi ndefu. Nikajirushia juu ya nyasi zile kisha nikabilingika kama gogo hadi nilipokuwa nimefika kwenye nyasi ndefu zaidi, huku upande huo kukiwa na uzio wa sengenge. Nilipofika hapo nikatazama huku na kule, nikasikia sauti zikiwa zinahimizana kuwa wanifuate nilipo, kwani wapo wachache ambao walikuwa wameniona nikiwa nakimbilia huko. Nikajua kwamba nikizuba hapa na kufa. Na kufa hapo kikondoo tena kipumbavu kabisa. Hilo sikutaka litokee. Nilitazama ndani ya huo uzio wa senyenje nikaona kwamba ungeweza kabisa kunificha kwa mbio zangu tu, kwa kuwa kulikuwa na majani mengi. Bila shaka kilikuwa ni kiwanja tu cha mtu mnene kabisa kwa pesa au kampuni, maana kilikuwa kwenye uangalizi imara kabisa. Nilidandia senyenje na kudumbukia upande wa pili kisha nikaanza kutimua mbio zaidi. Hawa jamaa walikuwa makini sana, nao wakajitumbukiza huku wengine wakijaribu kukimbilia tu kule ambako waliamini kwamba nitatokea. Nilizidisha kasi ili wasiweze kuniwahi. Sikutaka kabisa kuingia mikononi mwao, pamoja na kuongeza kasi ya ukimbiaji. Hata hivyo sikusahau kuwa kulikuwa na risasi zenye uchu nyuma yangu. Hivyo nikawa nakimbia kwa mtindo wa zigizaga au mwendo wa mbayuwayo. Nilifanikiwa, kwani wakati nikiwa nafika ukingoni wao bado walikuwa wako nyuma. Kwa kuwa nilikuwa nipo kwenye kasi, niliweza kuruka sarakasi moja maridadi kweli kweli, kama kishada na kuangukia upande wa pili ambako kulikuwa na majengo mengi yenye hadhi tofauti tofauti. Sikujua naelekea wapi, pia sikujua kwa nini hawa wajinga waliamua kabisa kunifukuza kwa namna hii.
Akili yangu ilikuwa ikifanya kazi ya kuweza kuwafikiria huku nikijituma mwili kuweza kuwa mbali na maadui hawa. Nilijuta wakati mwingine kujiuliza kwa nini nimeingia sehemu nisiyoijua hatari yake. Hata hivyo, hii ilikuwa ni miongoni mwa kazi yangu, hivyo sikupaswa kabisa kuiogopa hatari yoyote ile zaidi ya kupambana tu ili kuweza kuishinda. Nilitokea barabarani na kuifuata barabara hiyo pana ambayo sikujua inaelekea wapi, japo nilijua kwamba ilikuwa inatokea jijini. Mungu wangu. Huku nilikoamua kuifuata barabara, nilijipalia makaa ya moto mwenyewe. Gari mbili zile nyeusi zikiwa ziko nyuma yangu kwa kasi kubwa sana. Nikaongeza mwendo kuweza kuziacha mbali zaidi. Hata hivyo, kasi yangu haikuwa ikiendana na ya gari hizo, huku watu waliomo ndani ya gari hilo walikuwa wameanza kuchungulia madirishani na silaha, wakiwa wengine kutokea gari nyingine wakiwa wako makini nyuma ya bodi tuna silaha pia. Mirindimo ya risasi nyuma yangu ikaanza, akili ikafunguka sasa na kuamini kwamba walichokuwa kiwindo hapo ilikuwa ni roho yangu tu na si kitu kingine. Kwa mbali nikaanza kusikia sauti ya helikopta ikiwa inakuja nilipo. Kifo. Wamepanga kunipoteza kabisa hawa wajinga. Nikajisemea huku nikiongeza kasi maradufu, na kwa wakati huo huo nikiwachanganya walengaji na kuzipoteza mabali risasi zao. Kuendelea kufuata barabara hiyo ndefu na pana nisiyojua imeelekea wapi kwa wakati huo ilikuwa ni kukiandaa kifo changu mwenyewe. Hata hivyo sikuwa na namna nyingine, kwani hapo nilikuwa nipo nje ya mji tayari na hakukuwa na makazi mengi ya watu. Nilizidi kukimbia kwa mtindo wa mbayuwayu ili kuweza kuzipotosha shabaha zao, nikiwa nazidi kuongeza kasi ile kali zaidi ili zile gari zisiweze kunifikia zaidi na kuwafanya wenye helikopta wakifika eneo hilo wasinikute. Mbele yangu kukatokea gari nyingine moja ifananayo kabisa na hizi mbili ambazo ziko nyuma yangu. Aisee, niliogopa sana. Moyo ulikuwa ukipiga kwa kasi kubwa mno huku jasho lilikuwa linanitoka kupita maelezo. Sikuwa na namna nyingine zaidi ya kujirusha tu upande wa kuume kwangu wa barabara ambako kulikuwa na korongo dogo hivi. Nilifanya hivyo kwa maana kubwa, kwani baada ya korongo hilo kulikuwa kuna mwendo mfupi wa kasi kulikabili poli kubwa ambalo lilikuwa limesongamana kweli kweli. Nilibiringika hadi mwisho kabisa ya korongo lile huku nikiwa najipigiza kwenye mawe chipukizi yani. Siku ya jali maumivu yangu, bali nilikuwa nakimbia kwa kasi mbio fupi tu za marathon, kisha nikageuka nyuma kutazama maadui wangu walipo. Mungu alinisaidia kwa kuniamuru kwamba nitazame nyuma, kwani niliona mtu mmoja akiwa amenipima shabaha kwa bunduki kubwa kweli kweli, huku helikopta ikiwa usawa wangu, watu wawili wakiwa wamejitokeza huku na huku wakiwa na silaha. Nikaruka kama nyani kichakani na nilipotua na magoti nikatambaa kwa kitambo kidogo mithili ya nyoka aliyekuwa anawahi wendo lake lisiweze kumkimbia. Nikasimama tena, mbio kali zikaendelea. Zile risasi zilinikosa na kuchapa majani. Hawa wajinga wataniua nisipokuwa makini hawa. Nilijisemea mwenyewe tu nikiwa niko ndani ya poli lile sasa, nikiwa na kazi ya kupambana tu na maadui wa chini, mdunguaji na walio kwenye helikopta hii ilikuwa ni zaidi ya hatari sana kwangu. Asitoke, afie umumu. Nikasikia sauti hiyo ikiwa inatoa amri sasa, nikajua kwamba inayofuata ilikuwa ni vita ya msituni. Akili yangu ikanikumbusha mambo ya msituni nilipokuwa niko Australia kwenye msitu wenye nyoka wakali kweli kweli, nikiwa nipo kwenye mazoezi makali ya kijeshi, ikiwa ni awamu yangu ya lala salama. Wataisoma, niliwaza. Nilikuwa nikiendelea kukimbia huku nikiwa nimechoka sana. Sasa nilikuwa napandisha kijimwinuko fulani hivi kwa lengo la kuweza kuwatazama maadui wangu walipo, huku helikopta ikiwa inazunguka juu ikiachia mvua ya risasi ambazo kwa bahati nzuri kwangu zilikuwa zikinikosa tu na kufyeka matawi ya miti. Nilikuwa nazidi kuparamia ule mwinuko huku nikijiweka tahadhari, risasi moja ikapita pembeni ya shingo haraka sana. Nikajiweka nyuma ya mti, nyingine ikachimba ule mti mkubwa kwa nyuma yangu mimi. Mdunguaji, niliwaza. Mungu wangu, nafanya nini hapa? Nikajiuliza nikiamini kwamba huyu mjinga aliyekamata sniper rifle hakuwa mwenye uwezo mdogo. Nilijua fika kabisa kwamba kuchelewa kwangu hapo ni kuwafanya kwamba wengine wanikaribie au kuifanya hiyo helikopta ije kwa mbele yangu na kuweza kunishambulia. Na vile vile kwa kuwa nilikuwa nazijua tabia za wadunguaji, hapa ni lazima tu anizungukie tu ili kuweza kunipatia shabaha, maana huwaga wadunguaji hawapendi kupoteza risasi zao bure, na kila moja inapotoka huwaga inatoka kwa malengo maalum. Nilitazama mbele yangu kwa umbali fulani hivi nikaona mti mwingine mkubwa zaidi, na kwa haraka sana nikajitupa chini na kuanza kutambaa tu kama nyoka aina ya bafe. Taratibu sana bila hata kutikisa majani wala kuacha sauti za mchakacho. Bahati ilikuwa upande wangu, kwani pale nilipokuwa nimesimama zilipita risasi kama mvua.
Na sauti ya bunduki kali kabisa ikawa inasikika sehemu mbalimbali kutokea juu ya anga ambalo lilikuwa limezingirwa na miti mikubwa sana. Wamenikaribia sasa, hakuna budi kupambana. Niliwaza nikiwa natambaa chini huku zile risasi zikiwa zinafika hewani juu kidogo tu ya mimi nilipo, na zile zitokazo kwenye helikopta zikawa zinachakaza tu matawi ya miti zikiwa zinanikosa kwa sentimita chache mbele yangu tu na kunifanya nitulie kwanza kimya, kisha baada ya utulivu ule niendelee mbele. Nilikaribia ule mti na kusimama nyuma yake huku nikiwa naitoa mafichoni bastola yangu aina ya Brown Backmark. Nikaishika madhubuti kabisa kisha nikafumba macho. Nikavuta hisia mahali maadui zangu walipo, na sikuwa na lengo la kupoteza hata moja, kwani sikuwa na silaha nyingine kama hiyo zaidi tu ya visu viwili nilivyokuwa nimevihifadhi mafichoni. Nilijitoa mtini kwa kasi, risasi ya mdunguaji ikanikosa tena, huku na mimi nikiachia ya kwangu tatu. Nikasikia kelele za maumivu tu ambazo zilitoka kwa awamu tatu. Nikajua kwamba nimetenda vyema kabisa. Anatushambulia, tuweni makini. Nikasikia sauti kali mahala ambapo hapakuwa mbali kabisa na mimi. Nikaamua kuwachezea mchezo ambao walikuwa hawajui, na walikuwa ni wa kuwazunguka na kukaa nyuma yao, huku nikimpa kazi mdunguaji wao kuto kujua kwamba anidungue kwa namna gani. Nilikimbia kwa kasi huku nikiwa nacheza na akili ya mdunguaji pekee ambaye ndo nilikuwa na uhakika kabisa kwamba asingeweza kabisa kunishuti kutokana na mimi kukimbia. Kukimbia kwangu kwa kuweza kuifuata miti na kuizunguka. Mara nikasikia mlipuko mkubwa huku ile helikopta ikihangaika na kupoteza mwelekeo. Niliona hilo kupitia uwazi mmoja ambao ulikuwa kati ya mti na mti. Nilikuwa nipo kwenye kasi bado nikiwa najiuliza ni nani ambaye aliweza kufanya kazi hiyo ya kuweza kuidunga ile helikopta ya maadui ambayo kwangu ndio ilikuwa ni tishio kubwa sana. Nilipokuwa nikizidi kukimbia nikakumbuka yule kijana ambaye awali kule mjini kulipoanzia hili sekeseke alikuwa yuko juu ya nyumba, nisijue kwamba alikuwa anafuatilia nini. Nilikumbuka pia kwamba alikuwa na bunduki ya kudungulia. Hapo nikapata nguvu na kujiamini huenda sikuwa niko mwenyewe eneo hilo. Risasi kadhaa zilikuwa zikinikosa, hata hivyo sikujali na sikupunguza mwendo hata kidogo. Nilikimbia hadi nilipokuwa nimepata utulivu sasa, nikiwa niko nyuma ya maadui wengi kweli kweli. Nilianza kuwafuata na kuwaminia risasi hovyo hovyo. Walichanganyikiwa. Najua kudunguliwa helikopta yao pia hawakudhani kama wangeweza kukutana na upinzani ambao nawapa mimi. Nilidhani hivyo. Walichanganyikiwa kuliko kawaida na nilijua kuzitumia risasi zangu vyema kabisa. Nikiwa bado nawashambulia huku nikiwa nasikiliza kama kulikuwa kuna mdunguaji. Kimya. Kimya kilikuwa ni kikuu kweli kweli upande wao, na niliweza kusikia kabisa utulivu kwa kuwa bastola yangu haikuwa ikitoa sauti. Nilishambulia hadi risasi zikakoma, na hata hivyo nilisikia sauti za risasi zikilindima tena, na hizi zilikuwa zikiwadondosha maadui. Nikatabasamu, nilijua fika kwamba atakuwa ni yule kijana amekuja kunisaidia. Hamu ya kutaka kuonana naye ikawa iko juu zaidi kuliko kawaida. Nilitaka kumuuliza kuhusiana na kwa nini watu hawa wanaua na kwa nini zaidi hata kinachoendelea hapa nchini vile vile, yeye ni nani hadi nisaidie. Nikiwapo nikasikia sauti ikivuma. Acheni kushambulia, hamjui kama mnao wanamtafuta adui. Sauti kali ilikuwa ikaribia. Waache kushambulia. Hawajui kama? Nilijiuliza mawazoni nikajua bado nilikuwa nipo kwenye hatari. Hata hivyo, pamoja na kujificha kwenye miti bado sikuona madhara ya mdunguaji ambaye alikuwa akinishambulia hapo awali. Nikapatwa na wasiwasi sana. Kwa nini hamshambulii tena? Nilizidi kuwaza na kuwazua. Mbele yangu kulikuwa kuna mwendo mfupi kabla sijavuka mfereji mkubwa ambao ulikuwa unapitisha maji. Akili yangu ikanituma kwamba nivuke huo mfereji na kuendelea mbele zaidi, kwani sikutaka kurudi tena nyuma kwa kuhofia usalama wangu. Niliogopa sana. Niliogopa kuingia kwenye matatizo wakati nikiwa sijafika popote pale. Nikiwa napiga hatua kufuata mteremko, nikasikia vishindo vya mtu ambaye alikuwa akikimbia kwa kasi nyuma yangu, na alikuwa yupo karibu yangu kabisa yani. Nilipogeuka kutazama nilikuwa nimekwisha chelewa. Nilimuona mtu akiwa amevaa maski usoni akija kama komba arukiaye tawi la mwembe au chui ambaye alikuwa akimrukia mbawala. Akanivamia, na kwa kuwa sikuwa nimejidhatiti akanidondosha na kuanza kuvilingika naye. Alikuwa na nguvu sana, ni kama alikuwa akifahamu uwezo wangu, maana alikuwa akijitahidi sana kunizuia mikono yangu huku miguu yake ikiwa imebana miguu yangu pia. Alikuwa na lengo la kuniweka chini yeye awe juu. Sikukubali hata kama alikuwa amenibana, niliminyana naye tu hadi hatua ambayo nilimwona akiwa anachia mkono wangu mmoja na kunitandika ngumi ya uso, na hata hivyo nilitingisha kichwa changu na ngumi yake kupiga mchanga kisha kunizuia tena kwa haraka mikono yangu. Nikaona kwamba ananichezea shele huyu bwege mtozeni. Nilijivuta na kumchapa kichwa cha mdomo. Nilimsikia kiguna kama nyani alikuwa ameona tundu la mwenzake lilivyokuwa jekundu, ili hali yeye lake liliuliwa hivyo ingawa hata alijui. Akalegeza mikono, nikampiga ngumi mbili za mbavu kisha nikatumia miguu yangu ambayo nilikuwa nimeikunja na kuikunjua. Nikamsukumia nyuma akabilingika, nikamuwahi. Hata hivyo aliwahi kusimama, nikasimama pia. Alirusha mateke kadhaa ambayo alinipa wakati mgumu kuweza kuyazuia, japo nilijitahidi. Nikamrukia na kumtandika ngumi ya uso. Nilipoona kwamba anataka kunizidi, mara risasi ikamchana bega lake la kushoto, nikajua kwamba ni yule mdunguaji amepata uhai na sasa badala ya kunilenga mimi ananikosa na kumjeruhi mwenzake. Akachicha huku akiwa naamini kwamba kifo changu kitakuwa ni hapo hapo msituni, wakati bado nilikuwa na kazi nzito sana. Ni mimi, nilimsikia akisema huyu mtu ambaye alikuwa amevaa maski usoni baada ya kujeruhiwa na ile risasi. Hata hivyo nilimuona akitoa macho na kuanza kutimua mbio na kutokomea huku akiwa anatoa ishara fulani hivi kama kuwaita wenzake hivi. Sikujua ni kwa nini limetokea, pia sikutaka hata kujiaminisha. Nilitimua mbio maana ile ishara ya yule mtu ilikuwa ikiamrisha kitu ambacho kwangu kingelikuwa ni hatari. Nilivuka ule mfereji kwa kasi kweli kweli na kukimbia sana. Mwili wangu ulikuwa na majeraha mengi, hata hivyo sikusimama. Nilikuja kutokea kwenye mbuga kubwa nako nilizidi kukimbia tu hadi akili yangu ilipoanza kufanya kazi upya. Kwa mbali niliona shamba kubwa likiwa limepandwa mimea mingi tu ya muda mfupi na ile ya kudumu pia. Nilipotazama vizuri nikagundua kwamba lile lilikuwa ni shamba la AKM. Nikatabasamu. Hata hivyo zilihitajika mbio nyingi sana na hekaheka za kupita vichaka vya miiba na kadhalika. Niliona mabwawa makubwa ambayo yalikuwa yamejaa ndege walao samaki kama koho, kongoti, kobwe, kukuziwa, kwarara, flamingo, shakwe, kurastara na korongo, wakiwa wanarukaruka tu kwenye mabwawa hayo mengi kweli kweli, wakiwa wanajitafutia kitoweo. Niliona wakiwa wanaruka na kutanua mbawa zao nyeupe kabisa, huku wengine wakionyesha ujuzi wao wa kuweza kuzama majini na kuibuka na kambale wakubwa kweli kweli. Nilistajabu uwezo wa Mungu kwa muda na niliyasahau maumivu, nikayapa macho chakula. Japo nilikuwa nikiwaza kuhusiana na wale watu huku nikiwa na kanyaga nyasi za eneo hilo kichovu kweli kweli. Hata hivyo nilimwomba Mungu nifike kwa Ruteni mstaafu Abdalla Khalid Mapante salama salimini. Nikiwa natembea huku mara chache nikitabasamu kwa sauti nzuri za ndege wa ajabu. Ilikuwa hivyo tu, mradi tu muda ulikuwa ukizidi kwenda namna hiyo. Mazishi yatakuwa ni kesho sio? Aliuliza dada mmoja ambaye alikuwa amekaa pembeni yangu. Ndio, watazika kesho mapema tu. Nilimsikia mzee mmoja hivi akisema kuwa hawataki ndugu yao akae sana kwenye barafu. Dada mwingine alijibu. Nilikuwa niko kimya tu nikiwa nawasikiliza hata hivyo, na wakati huo nilikuwa niko makini sana mtazamo kwa mama mfiwa. Sikutaka jicho langu limpoteze hata kidogo. Alikuwa katikati ya wanawake waliokuwa wanajaribu kumliwaza tu kwa kuweza kumpigisha soga hizi na zile. Maskini baba watu, atakuwa mtu mwenye uhasama tu na mtu eneo majambazi si watu kabisa yani. Mwingine aliongezea kabisa akiamini kwamba kitendo kile cha mauaji kilichokuwa kimkuta Masuka Mvungi kilisababishwa na majambazi tu waliokuwa wanataka kupora. Majambazi? Kuna jambazi anayeweza kuharibu risasi zake mahali ambapo si hata pa kumuingizia kitu. Nilijiuliza, hata hivyo ndivyo walivyokuwa naamini wao. Inabidi kuacha tu ili angalau watu wapeane tu faraja. Wakati tuko hapo, kuna mwanamke mmoja aliingia na kumuulizia binti Mbaruku. Alikuwa ni msichana mdogo mwenye umbo jembamba na sura yake alikuwa amefunika kwa kitanda na kanga. Nikatazama saa yangu nikagumia ndani kwa ndani, muda ulikuwa ukiyoyoma sana. Nani ananiita Saumu? Aliuliza Bi Mbaruku, sura yake ikiwa na tashwishi kweli kweli. Ni mzee mmoja hivi, bila shaka kuna jambo nataka kukuuliza. Yukoje? Aliuliza dada yake na binti Mbaruku hakutaka mdogo wake aingie katika usumbufu tena. Alichosha kabisa na njoo nenda nenda njoo zilizokuwa zikizidi kumkuta mdogo wake. Nikamtazama yule dada, sikuwa nimekurupuka kusema kwamba eti ni dada yake, hapana. Nilimjua kwa kufanana kwao tu na kwa namna jinsi walivyokuwa wakiitana. Uchunguzi wangu ulishiba kwani nilikuwa nimeshafika muda mrefu sana hapo msibani. Amevaa kofia ya pama hivi, ana koti kubwa jeusi na mkongojo mkononi mwake. Haoneshi kama ni mtu mwenye kuleta shaka hivi, ni mzee tu ambaye alikuja kulala matanga, maana amebeba na shuka kabisa mkononi na bila shaka atakuwa na kufahamu. Alijibu yule dada. Usiku jamani, hajui kama mimi ni mfiwa na ninahitaji utulivu. Haya, ngoja basi nikamsikilize. Alinyanyuka na kutoka taratibu kabisa akiwa anaangaliwa na watu vile alivyokuwa anatembea kwa kujisukuma. Alikuwa amechoka, ila basi tutafanyaje sasa? Jicho langu lilikuwa likitazama zaidi ya mtazamo wa kawaida. Akili yangu nayo ilikuwa ikijiuliza kuhusiana na mtu ambaye alikuwa akimuita mama mjane usiku huo. Saa 4 sasa yenye ukimbilia saa 5 sasa hivi. Niliwaza, nikanywa taratibu kabisa kisha nikatoka nikiongozana na yule dada aliyekuwa amekuja kuleta wito ule. Umesema aliyemuita dada ni mtu wa namna gani?
Nilimuuliza dada yule kuliko anajifananisha na ndugu wa mama mfiwa. Nilijua kwamba hawezi kabisa kunijua kwani hata sura yangu hakuwa akijua kabisa. Ni mzee tu asiyejiweza hata. Alinijibu kwa mkato tu kwa akiwa anachukua uelekeo mwingine. Hakujua kwa nini nilikuwa namuuliza na pengine hakutaka hata kuijua maana yangu mimi. Sikujali sana, nikaangaza macho yangu baada ya kuwa mwenyewe tu. Nikatazama kila mahali, nikaona watu wakiwa wamekaa tu vikundi vikundi, huku wengine wakiwa wameshajifunika shuka gubi gubi katika namna ya kuweza kuupitisha usiku. Niliangusha macho chini baada ya kuhisi jambo hivi lisilokuwa la kawaida. Ni machale yakanicheza, yalinicheza maana hii hali haikuwa ya kawaida kabisa. Nikapita pembeni mwa maua ya kutokea kwenye kona moja hivi ambayo ilikuwa ikielekea nyuma ile nyumba. Kulikuwa kimya sana. Mbona gizani babu? Nilisikia sauti ikiwa inasema upande huo huko nyuma, na niliposikia katika utulivu wangu kichwani kwa kurejesha rejesha nikaamua kwamba ilikuwa ni ya binti Mbaruku. Nikasita. Sikusogea wala hata sikutazama waliko, nikaendelea tu kuwepo hapo kwa sekunde za kuhesabika. Kisha nikageuza shingo yangu taratibu kabisa kuweza kuwatazama waliko. Nikaona wakiwa wanaenda nyuma ya banda la uani kule. Nikachepuka kwenye watu wachache kama wamejilaza tu pale karibu na moto katika namna ya kuweza kupambana na baridi tu ya siku hiyo, huku soga zikiwa zinazidi kuendelea. Wapi tena kubibie? Aliuliza mtu mmoja nilipokuwa namalizia kuwapita. Sikumjibu kwa kuwa nilikuwa niko nao mbali tayari. Nilipita upande wa pili wa lile banda la uani na kwenda kujibanza kwenye kona ya banda lile la rangi ya nguo ambayo nilikuwa nimevaa kwa muda ule wa usiku. Zilikuwa zimesharabu giza kabisa na nilikuwa nimevaa hivyo kwa kukusudia kabisa. Pole sana mama kwanza kwa kupatwa na msiba mzito sana. Hapo sasa niliweza kuwasikia vizuri, sauti ya kiume ilianza. Nikashtuka. Haikuwa sauti ya mzee kama yule msichana mleta taarifa alivyokuwa amesema. Ilikuwa ni sauti ya wastani tu, yani umri wa katikati hivi ya uzee na ujana. Asante, kwani wewe ni nani na mbona huku kote vipi? Aliuliza binti Mbaruku. Huyo nilijua sauti yake. Utulivu. Napenda sana sehemu tulivu kwani ni sehemu nzuri kabisa yenye kukupa amani. Vipi kuhusu usumbufu wa watu wanaokupeleleza kesi ya mauaji ya mumeo? Hawakusumbui maana wapelelezi bwana. Kwenye sakata kama hili waga ni wasumbufu sana. Wapo na walinisumbua sana leo. Kweli? Nilijua, yani nilijua lazima wakusumbue tu. Vipi? Unaweka wa kuweza kufikia mafanikio ya kuweza kuwapata waliohusika na mauaji ya mmeo? Alizidi kumuuliza yule mtu. Kimya kikachukua nafasi, nikaendelea kujipa utulivu tu mkubwa huku nikiwa msikilizaji. Inaonekana kwamba yule dada alikuwa yupo kwenye mafikirio, labda kutokana na kuchelewa kujibu. Hata hivyo hakuchelewa sana. Wewe ni nani? Nikasikia akiuliza binti Mbaruku. Yule mtu akatulia, kisha nikamwona akiwa anatazama huku na huko. Nilikuwa tayari nimewakaribia, hivyo niliwaona jinsi walivyokuwa wamesimama na wao wakiwa wanioni, na baada ya kuangalia sana kwa mtindo ule akasema, unajua kama umefanikiwa kuziona sura za watu waliotenda mauaji ya ndugu yako, hii inaweza kuwa ni rahisi sana kuweza kuwasaidia wana usalama katika upelelezi wao. Hiki ndicho ambacho nitaka kujua. Kwani ulifanikiwa kuona hata sura ya muuaji mmoja? Jibu la huyu mtu lilinichanganya, kwani jinsi alivyokuwa anajibu si kama alivyoulizwa. Alitakiwa kujibu na si kuuliza swali kama alivyokuwa anafanya yeye. Hapana, sijafanikiwa. Sijathubutu hata kutaka kuwajua. Walikuwa wanatumia silaha za moto, utadhani kwamba eti ningeweza kuwa na ujasiri huo wa kutaka kuwajua? Nilimsikia kijibu binti Mbaruku. Hapa nikamwona yule mtu akijipapasa kwenye koti lake, hichi kilikuwa ni kitisho. Huyu mtu hakuwa mwema hadi hapa nikawa namtilia mashaka. Nilichepuka na kunyata, kisha nikaibuka nyuma yake. Nikamwekea kasba ya Colt Officers SP nyuma yake, nyuma ya kichwa chake. Tulia hivyo hivyo na uniambie wewe ni nani na kwa nini unafanya mahojiano gizani namna hii. Nilimwambia hapa, nikamuona akiwa kashika kitu kutokea kiunoni hivi. Nikampiga na liwato la bunduki akatokwa na mguno wa maumivu. Mikono juu, ukileta kujua unajua nini kitakachotokea hapa. Nilimwambia huku nikiwa namtaka utulivu mamjane, kwani sasa hivi yuko kwenye mikono salama. Nini jamani? Kwani kuna baya gani hapa nimefa? Hakumaliza alichokuwa nakitaka, kwani nilikuwa tayari nimeshaichomoa bastola yake kiunoni na muongezea na pigo jingine la liwato. Hata kama umeamua kumuua huyu dada, huwezi kabisa kupata chochote kile, kwani ushahidi wote uko mikononi mwetu. Nilimwambia. Alishtuka wazi wazi na kutaka kugeuka. Hata hivyo nilimgutusha na sauti ya kuitoa usalama bunduki yangu, akatulia. Nikamchapa mtama mmoja matata sana, akadondoka chini. Hata hivyo alijigeuza kwa kasi kweli kweli na kusimama. Binti Mbaruku kuona hivyo akakimbia kabisa hilo eneo. Alinifuata kwa mapigo mchanganyiko huku akiwa ananyima kabisa nafasi ya kuweza kuchomoa mapigo yangu. Giza lilikuwa likimsaidia kwa kiasi kikubwa sana. Nilikuwa nikimtafutia tu mwanya na wala sikuupata.
Aliniletea ngumi moja safi kabisa ambayo nilifanikiwa kuipisha, kisha hapo hapo nikampelekea kwangu ambayo ilimpata mdomoni. Nikamtandika na ngumi nyingine mbili za kifua na kumsukumia mbali kabisa na guu la kuume. Akapepesuka, hata hivyo hakugusa chini. Nilidhamiria kabisa kumjua ni nani, hivyo nilikuwa namfuata kwa kasi kweli kweli ya kimondo na kumpelekea mapigo mengi ambayo yalimshinda kukinga kabisa, akadondoka chini. Wewe ni nani? Nilimuuliza. Hata hivyo hakusumbuka kunijibu. Alisimama taratibu nami nikamwahi kwa kumtandika teke la shavuni, arudi chini, akarudi chini kwa manunguniko madogo. Utakufa ukiwa mkaidi, nilimwambia. Huyu jamaa alikuwa yuko makini na mjanja sana, kwani alikuwa akijifanya kwamba nagagaa hapo chini. Nikamsogelea kwa lengo la kuweza kumuuliza vizuri. Aligeuka na kunichota mtama ambao ulinitupa chini. Akanyuka na kutimua mbio huku akiwa anachechemea. Nikamrukia, nikalikamata koti lake akalivua na kuniacha. Hapo nikamuona vizuri. Alikuwa ni jamaa ambaye nilipambana naye ule usiku uliokuwa umepita nyumbani kwa Jaji Kiango Matias. Nikalitupa ile koti chini na kumfukuza. Nilimkimbiza kwa kasi ya mbwa, naye hakuwa mdogo kwenye mbio. Nilianza naye akipita mitaa hii na ile, tukaja kutokea kwenye barabara ambayo ilikuwa ikitokea mjini kati pale. Sasa akavuka nami nikawa navuka. Nilikuwa nikiwa namkaribia kabisa kwa hatua chache sana. Sikujua dhamira yake ilikuwa ni nini na sikutaka kutumia bastola kumwadhibu. Nilimuona akiwa anambamba na ukuta wa uzio wa nyumba fulani hivi. Sikumwacha. Punde alidandia ukuta na kudondokea ndani, nami nikafanya hivyo hivyo. Yule jamaa kaongeza kasi ya kuparamia gari moja hivi ambayo ilikuwa imeegeshwa mule ndani, kisha akadandia ukuta wa upande mwingine na kuchumpia nje. Sikulaza damu. Sasa nikaona ananipoteza muda huyo. Nikachoma bastola yangu na kumwelekezea. Nilikuwa na lengo la kumfyatulia risasi na kumvunja miguu tu ili niweze kumhoji vizuri. Nilichelewa. Gari kubwa la mizigo likapita katikati yetu na kutuziba. Nilitukana tusi zito sana hadi lilipokuwa limepita yule jamaa akawa ametoka kabisa kwenye macho yangu. Nikatazama huku na huku ili kujua ni wapi nilipo, sikuweza kujua. Nilifutika bastola yangu kiunoni na kurudi kwa kuchepuka tu njia hii na ile, nikiwa nipo kwenye mwendo wa haraka sana. Nikiwa naelekea maskani kwangu na kwenda moja kwa moja chumbani ambako niliwasha tarakilishi yangu, nikaweka upande wa barua pepe, nikachapa ujumbe fulani hivi na kutuma. Jibu halikuchelewa. Nikatabasamu baada ya kujua Amiri alikuwa yuko macho kwa majira hayo. Nikachukua tarakilishi yangu na kuelekea nayo chini ya ile jengo ambako moja kwa moja nilifika kwenye mashine moja hivi na kuitumbukiza ile picha, kisha ikaskani na kuingiza kwenye tarakilishi yangu moja kwa moja, nikaambatanisha na ujumbe ambao ulimtaka Amiri aweze kuitumbukiza picha ile kwenye mtandao na afanye tafutishi zake tu kama picha ile ingeweza kumletea picha na maelezo ya utambuzi wa mtu huyo katika uhalisia wake. Nilisubiri kwa muda kidogo huku nikiwa na mawazo mengi sana kuhusiana na yule mtu ambaye ni mara ya pili nilikuwa nikimkosa kosa. Nilikuwa naendelea kusubiri tu, nikakumbuka kuwa nilimpokonya bastola yake, nikaitoa nilipokuwa nimehifadhi na kuiweka mezani. Nikachunguza, nikagundua kwamba ilikuwa ni bastola aina ya Breste Morina iliyotengenezwa huko Argentina. Nikairudisha mezani na kuyaruhusu mawazo yajiendeshe yenyewe kichwani mwangu. Nilikuwa na mambo mengi sana ya kufikiria na kuyafanyia kazi. Hii kazi nilianza kuiona ni ngumu, kwani hadi wakati huo nilikuwa nawaza sikuwa nimegundua chochote kile walau. Nilisikia sauti ya ujumbe ikiwa inaingia kwenye tarakilishi yangu, nikafungua nikaanza kusoma baada ya kuingia upande wa barua pepe. Ujumbe ulikuwa umejaa maelezo mengi sana ambayo yalikuwa yakihusu ile picha sambamba na ambatano za picha halisi, ambapo Amiri alidai kuwa kwamba ilisumbua sana kuweza kumpata kuipatia majibu. Mwisho akatanabaisha utambuzi wake kwenye picha ile. Aliitwa Wilson Mpopoki, alizaliwa nchini Ungamo, ni mwenyeji wa jiji la Mwavanguro. Anaishi mtaa kwetu Kambi, mita 150 kutokea soko kuu mjini, nyumba nambari 18. Nilitabasamu huku nikiwa narudia kusoma huu ujumbe, hakika ulikuwa ukinipeleka kwenye lengo langu husika. Ni usiku huu, niliwaza. Muda ulikuwa umekwenda sana, maana sasa ilikuwa nakimbilia kama saa 7 za usiku hivi. Ni lazima tu niende ili kesho niangalie mambo mengine ya msingi. Niliwaza zaidi, kisha nikanyanyuka na kwenda kufungua friji ambapo nilikuta maziwa yakiwa mengi tu kwenye chupa. Hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo nilitegemea kwamba kuvikuta vyote hivi. AKM alikuwa ameniandalia kabisa. Niliyatoa na kuelekea jikoni nikachemsha maziwa hayo kwa kutumia jiko la umeme, kisha Nikachukua vipande vitatu vya mkate na kuvipaka siagi ya karanga, nikaanza kuziba nafasi ya mapengo ya njaa huko tumboni. Nilikunywa maji mengi sana baada ya kutulia kwa dakika 5 hivi. Nilipomaliza kula ndipo nikatoka nje ambako nilikuta gari yangu ikiwa imetulizana tu. Niliingia ndani yake nikaliungurumisha, kisha nikatoka nikachukua uelekeo wa mjini. Kulikuwa kumepoa sana usiku, japo baadhi ya sehemu bado zilikuwa zina watu waliokuwa wakipita pita huku na wengine wakiwa bado wanaendelea na biashara zao. Nilitafuta kituo cha kujazia mafuta ili niweze kulijaza gari langu, maana nilijua kabisa kwamba nitokako, ila sikujua kabisa niendako. Weka shilingi 20,000. Nilimwambia kijana ambaye alikuwa akitoa huduma. Nikamwona kibofya namba na kuweka mafuta hayo. Alipomaliza nikamlipa kiasi cha pesa ya huduma husika nikaondoka. Niliwaza mengi kwa wakati huo. Akili yangu ilidhamiria kuweza kumaliza usiku huu huu kwa mafanikio mazuri kabisa, huku ukiwa ni mwanzo mzuri kwangu. Nilipata kuhakikisha kwamba namjua huyu mtu anayesemekana ndiye hasa alionekanika akifanya mauaji ya Masuka Mvungi. Nilipofikiri kuhusu Masuka Mzungi, ghafla nikakumbuka kuwa binti Baruku. Moyo kaniuma sana, nilimhurumia sana mwanamke yule kwa namna alivyokuwa anapitia wakati mgumu kutokana na adha ya kifo cha mumewe, namna jinsi kilivyo na mtafutano mkubwa. Niliwaza kumtafuta baada ya mazishi hapo kesho, kisha kumshauri kwamba akimbie mbali kabisa na mji huo ili aweze kukaa mbali na mauaji wanaowinda roho yake. Nilipojiaminisha kuwa huo ungelikuwa ni ushauri mzuri kwangu kwenda kwake, niliachana na wazo hilo na kuirudisha akili yangu barabarani. Hata hivyo ilikuwa sio rahisi, kwani nilijiuliza kwamba sababu hasa za kuenda kwake ni nini. Sikuipata kwa haraka hadi nilipokuwa nimeipa akili yangu utulivu, na ndipo nikagundua kuwa ni kutokana na kusema kuwa aliwahi kuiona sura ya muuaji kiasi hadi picha ya muuaji huyo ikapatikana kupitia maelezo yake. Muuaji anashirikiana na mtu ambaye nilikuwa nimemkosa muda mfupi uliopita. Niliwaza kisha nikajiona kwamba ni mshindi ambaye nimekaribia ushindi. Nilikuwa nimeshaingia ndani ya mtaa wa kwetu kambi. Niliendesha taratibu kabisa huku nikiwa nasoma namba za kwenye nyumba. Hapa nilikuwa siko mbali sana na nyumba husika, na maana nilikuwa nipo kwenye nyumba moja hivi ya kisasa ambayo langoni kulikuwa na nambari 11. Nilibakiza nyumba 7 za upande niliopo ili kuweza kufika nyumba nambari 18. Nikaangaza macho yangu nje kisha nikaegesha gari baada ya kuona mahali sahihi kabisa pa kuegesha gari yangu. Hapa nilikuwa naweka kabisa kwamba ningeweza kwenda na kurudi na kuikuta ikiwa bado iko kwenye usalama kabisa. Nilipiga hatua za haraka ili kuweza kuendana na wakati. Nilibadili mavazi, sikuwa nimejitanda kama nilivyokuwa nimetoka msibani. Hapa nilikuwa nimevaa suruali ya jinsi ya kuvutia, yani mnyonyo. Chini nilikuwa nimevaa kiatu cheusi cha ngozi na chepeo ya wazi. Nilizihesabia vyema kabisa hizo nyumba huku nikizirusha hatua zangu tu kwa utulivu mkubwa sana hadi nilipokuwa nikitazamana na nyumba ambayo nilikuwa nimekusudia. Ilikuwa ni nyumba ya kawaida tu ambayo ujenzi wake ulikula chumvi nyingi kweli kweli. Ilikuwa na baraza fupi ambayo ilikuwa imejengwa hadi usawa wa kiuno hivi cha mtu yoyote yule mwenye urefu sawa na mimi. Taa zilikuwa zikiendelea tu kuangaza eneo hilo. Sikuwa na papara ya kutaka kuikaribia hilo eneo. Nilitulia kwanza nikasoma mazingira. Naam, nijilizisha vyema kabisa kwamba eneo hilo ndilo lenyewe, japo lilikuwa si tulivu kwa kuwa nyuma ya nyumba hiyo nambari 18 upande wa mashariki kulikuwa na duka kubwa la vyakula na grosari. Vijana walikuwa wanacheza pool table tu na kunywa pombe. Hata hivyo, eneo hilo halikuwa na njia kuweza kukatiza watu ovyo ovyo. Sikuwa na shaka ya kuweza kushtukiwa uwepo wangu hapo. Niligeuka huku na huko nikiwa nipo kwenye nguo nyeusi kabisa, nikiwa nimejibanza kwenye uzio wa nyumba ya jirani na nyumba ni namba 18. Hakukuwa na kiumbe ambaye alikuwa akinifuatilia. Nikapapasa kiunoni nikakiona chuma kikiwa kimetulia kabisa. Safari hii sikuwa nimebeba ile Colt Officers ya SP. Hii sikupenda sana kuitumia na sina sababu ya msingi hata za kwa nini. Kwa nini sikuipenda kuitumia, sina sababu kiukweli. Nilikuwa na chombo makini nikipendacho ese. Karakari pistol. Hii hapa ndio hasa ambayo nilikuwa naipenda kweli kweli. Ukinikosa na hii basi unaweza kunikuta na ile Beretta 8000 au Browning Backmark. Bastola pekee zilikuwa zinifurahisha ni wapo niko nazo kazini. Niliingia kwenye mlango wa lile baraza na kukuta mlango wa mbele, nikatulia huku nikiwa na yapa masikio yangu usikivu mkubwa sana. Nikachungulia kwenye tundu la funguo. Baada ya kusukuma mlango nikagundua kwamba ulikuwa umefungwa. Ndani kulikuwa kuna waka taa na hakuwa kumechomeka funguo kwa ndani. Ilikuwa ni afadhali kwangu.
Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 6 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Mpango wa Nje ni Pigo Butu la Kifo. Katika sehemu ya 5 msimu wa pili tulishia pale ambapo Frank Matia Lebambi alikuwa ameshaweka kwenye target ile helikopta ambayo ilikuwa inaendelea kumsumbua Catherine. Na kilichoendelea pale hata hatukujua ni kwamba alikuwa tu nyuma ya mti mkubwa akiwa amepiga goti moja chini, akiwa bado anatazama ile helikopta ikiwa inazunguka huku watu waliokuwa wakining'inia, huku watu ambao walikuwa wakining'inia huku akiwa anamwaga risasi kupita maelezo eneo ambalo alikuwepo mwanzo. Akamweka mmoja kwenye shaba yake na hata hivyo hakuwa akimpata sawasawa kutokana na helikopta kutotulia. Ile helikopta ilikuwa ikija pale alipo na wale watu wakiwa wanamwaga risasi kwa sifa kweli kweli, lakini pia mdunguaji alikuwa akiwa anamsubiri tu ajitikise aweze kumalizana naye. Alikuwa kwenye wakati mgumu sana Frank. Alijibana madhubuti kabisa chini ya mti kisha akanyoa bunduki yake kule ambako helikopta ile ilikuwa ikija. Uzuri ni kwamba watu wale walikuwa wakimimina risasi kwa silaha AK47 kwa kuelekea chini na si mbele. Akafikiria endapo kama atasubiri ifike alipo, ilikuwa ni vigumu sana kuweza kuzikwepa risasi zinazotokea juu kama mvua. Angekufa. Alifanya nini? Basi ungana nami katika sehemu hapa ya 6 nitakujuza. Mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Ahmed Jiriwa, mimi director ni kutokea hapa Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu Simulizi Mix, lakini pia channel yetu mpya inaitwa Simulizi Fupi by Simulizi Mix. Kama unatumia Android basi tafuta application yetu SMX app ambapo kuna kupata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 kupata simulizi zetu kwa haraka zaidi kupitia njia ya WhatsApp. Tunaendelea na sehemu ya 6 msimu wa pili, Mpango wa Nje ni Pigo Butu la Kifo. Frank Matia Lebambi hakutaka kufa kikondoo. Hakutaka kufa kwa risasi za vipofu walioko ndani ya helikopta, wala hakutaka kudunguliwa na mdunguaji ambaye alikuwa amemkosa punde. Alikuwa na kazi nyingi za kufanya na hata hajafika popote. Aliweka kwenye shaba yake ile helikopta kisha akaachia risasi mbili zenye akili kweli kweli, na alipiga mahali ambapo alikuwa anaweka kabisa kwamba ile helikopta isingeweza kuhimili. Alishuhudia ikifuka moshi huku watu wakiwa wanaamanika. Bado hakuwa mjinga wa kujua kwamba mdunguaji alikuwa yuko hapo naye. Akatazama juu akaona kwamba helikopta ilikuwa ikielekea alipokuwa yeye huku ikiwa imeshika moto. Akajitupa mbele usawa ule mti, akahisi kitu kama kisu hivi kwa kinamchana mgongoni. Hakuzubaa, akajiingiza shimoni na kutembea kwa tumbo, akajiweka nyuma ya jabali kubwa. Risasi nyingine ikamkosa, lakini kilichokuja kumjuza kwamba ilikuwa ni risasi ilikuwa ni mpasuko wa lile jabali. Haraka sana akauficha uso wake chini ili kuzuia madhara yatakayoweza kujitokeza, kisha akaelekezea mtoto wake wa bunduki upande ule ilikotokea risasi. Alichelewa. Mlipuko mkubwa ukasikika baada ya ile helikopta kujipigiza chini nyuma ya ule mti ambapo yeye alikuwa amejificha. Hakusubiri kukaa hapo tena, lakini pia hakutaka kumkimbia mdunguaji isipokuwa ni kumkabiri zaidi. Akawa anakimbia kwa kuizunguka ile helikopta kwa mbali ambapo joto la ule moto lilikuwa halimfiki. Akajitupia mahali na kuweka jicho lake haraka sana kwenye darubini ya bunduki yake. Shit. Huwezi kunikimbia mpuzi wewe, aliwaza akiwa haoni kitu chochote kile cha hatari mbele ya jicho lake. Akazidi kuizungusha bunduki yake kwa utaratibu kabisa. Akatikisika baada ya kumwona kiumbe mtu akiwa ameinama kutokea kiunoni akiachia risasi yake. Ah! Sauti ya maumivu ikasikika. Akataka kupeleka nyingine, hata hivyo kiumbe kile kilikuwa kimekamatia bunduki ndefu hivi, kilishajiweka nyuma ya mti. Alimjeruhi begani. Akatabasamu Frenki kwa kutoitupa bure risasi yake, japo haikuwa dhumuni lake. Dhumuni lake halisi ilikuwa ni kuua. Bado aliendelea kutazama nyuma ya ule mti kwa umakini wa hali ya juu sana, akiwa yuko pale pale. Lazima afe na kifo chake ndicho kitakachoweza kumaliza usumbufu mkubwa sana, aliwaza Frenki. Hata hivyo alimuona mtu yule akiwa anambamba tu kama nyoka aina ya moma, taratibu kabisa kwa shida kubwa, akiwa anafuata mti huu na kisha ule. Shambulia! Ni sauti kali ya amri iliyomtoa Frenki kwenye lengo, maana ilikuwa ikitoka nyuma yake na ilikuwa ni umbali wa kama mita 25 tu hivi. Msitu ulikuwa umetanda hadi giza. Nani? Nani anataka kushambuliwa? Hapana, atakuwa ni yule mwanamke, akawaza akiwa anajiuliza maswali hayo. Akarudisha jicho lake kwenye darubini yake. Yule kiumbe hakuonekana tena. Hakukuwa na shaka na hakuona kama yule mdunguaji ataleta tena madhara.
Frank Matiale akanyanyuka na kuanza kukimbia akiwa amejikunja kuanzia kiunoni. Haukuwa uongo, kwani Amsuni Behe ile risasi ilikuwa imempa madhara makubwa sana begani na kumpa maumivu makali yaliyopelekea kupoteza imani ya kuweza kupambana tena. Sasa alikuwa akikimbia medani ya kivita na kuwa mbali kabisa na mdunguaji ambaye alikuwa ni hatari na mwenye shabaha kali zaidi. Alifanikiwa kwenda mbali zaidi hadi alipokuwa amekuta gari ambapo akajipakiza na kusikilizia maumivu huku akiwa anajifunga jeraha lake madhubuti kabisa lisitoe damu, lakini akipokea na kutoa mawasiliano kwa Black Scorpion, kwani yeye pekee ndio alikuwa anakisafirisha na kinasa sauti aliyekuwa amebaki na wote walikuwa wameuawa. Frank Matiale yeye alikimbia kwa kasi kubwa kwelikweli, na kwa muda mfupi akajiweka nyuma ya Jabari na kutumia bunduki yake kuliangalia eneo lile la msitu kwa umakini mkubwa sana, hadi alipoona maadui ambao hawakuwa wengi sana akatabasamu. Mmekwisha, akasema, kisha akaanza kuwahesabia mmoja baada ya mwingine kwa risasi. Zilipokwisha aliangusha magazini chini na kuchomoa nyingine kwenye begi lake refu la mgongoni, akachomeka na kuanza kuwashambulia kimya kimya tena. Hili ndilo lililokuwa likiwachanganya kina Mabule na wasijue jinsi hali ilivyo. Maadui wale walichanganyikiwa na kuhamanika huku wakigeuza mashambulizi yasiyokuwa na macho. Dakika moja mbele ilitosha kuliacha eneo lile lilikuwa liko kimya tena kimya kikuu. Walimalizwa wote. Frank baada ya kuona amemaliza kazi ile kwa muda mfupi, akili yake ikamia kwa yule mwanamke hapo, akaanza kumtafuta. Hakuwa mbali na hapo, hata hivyo alikuwa yupo kwenye mapambano makali kabisa na mtu ambaye alikuwa amevaa maski usoni. Hili likamchanganya. Kwa nini mtu yule avae maski? Kuna kitu gani ambacho kilichojificha pale? Huenda labda kuna uhusiano wowote baina ya huyo aliyevaa maski na huyo mwanamke ama? Yalikuwa ni maswali ambayo hakuwa na majibu hata kidogo, na lilimweka kwenye wakati mgumu mno. Yule mtu aliyekuwa amevaa maski alikuwa na nguvu sana. Hata hivyo yule mwanamke pamoja na kuchoka sana hakuthubutu kuonesha udhaifu. Yule mtu mwenye maski alikuwa akichomoa ngumi na kumsogelea yule mwanamke kwa umakini mkubwa sana. Hii ilikuwa ni hatari, lakini alishindwa kushambulia Frank kutokana na jinsi walivyokuwa wamesimama. Aliogopa huenda angeweza kumjeruhi yule mwanamke na halikuwa lengo lake. Akasubiri. Kusubiri kule kukamuonesha hatari ya wazi kabisa. Akatafuta upenyo na kupeleka risasi ambayo kwa uchache ilimkosa yule mwenye maski na kumparaza begani. Akamwona akihangaika na kuwasiliana na mtu, hata hivyo akawa ametoa macho asielewe nini kimetokea. Akaogopa na kuhisi hatari zaidi. Akatumia mbinu ya mwisho kabisa ya kijeshi. Akatimua mbio huku akitoa ishara zisizoeleweka. Frank Matiale Bambi akawa makini kutazama lile eneo, na ndipo akaona watu wengine wawili, mwanamke na mwanaume, wakiwa wanakimbia kuungana na yule ambaye alikuwa amemkosa na risasi, huku wakati huo yule mwenye kinyago usoni akikitoa kinyago chake kichwani na kukitupa. Akajua nini ilikuwa maana ile ishara. Wapuzi nyinyi, siwaachi mwende, akasema ukimweka yule mwanamke kwenye shabaha yake. Hata hivyo hakuwa na risasi ambayo ilitoka. Akatukana na kupiga ngumi chini ya ardhi eneo alilokuwepo. Risasi hazikuwepo kwenye bunduki yake. Alikasirika kwa kiwango cha juu sana kuacha watu wale aliodhani kwamba walikuwa ni maadui waende. Hakuwa na namna, akalipuzia hilo na kurudisha akili yake kwa yule mwanamke ambaye sasa ndiye ambaye alikuwa akimsaidia. Hakuwepo. Amekwenda wapi? Haonekani. Ebo, akawaza. Mwisho yote ilibidi atabasamu tu, maana alikubaliana na moyo wake kuwa alikuwa ni mtu hatari sana nchini mwake. Akaondoka taratibu kabisa akiwa ameukamata mtoto wake wa bunduki sawasawa. Hamsuni Behe alipokuwa amefika mbele ya Marifrey Cobra kinyonge sana na kusimama kimya bila hata kuongea chochote, huku bega lake likiwa limetapakaa damu tu ambayo ilikuwa imeanza kugatamana na nguo yake. Alikuwa akikodoa tu macho kana kwamba vile anasoma maandishi madogo mwilini mwa bwana huyo. Marifrey Cobra akanyoa macho kumwangalia Hamsuni ambaye bila kuuliza alidhihirisha kuwa hakuwa sawa kiafya na kiakili pia. Mwili wake ulikuwa umetapakaa damu ambayo ilikuwa ikivuja kutokea kwenye jeraha baya kabisa lililopo kwenye bega lake ambalo lilisababishwa na risasi ya mdunguaji. Kisha akamuuliza kulikoni, kana kwamba vile lile jeraha hata kuliona. Tumepoteza kila kitu bosi, hakuna tulichovuna, ni hasara hasara kupindukia, aliongea Msuni Behe akiwa anapambana na maumivu makali kabisa aliyokuwa akimtafuna haswa. Macho ya Marifrey Cobra yaliwaka kama kurunzi ya Kichina, kisha akayafinya kwa uchungu kweli kweli na kuyafanya kuwa madogo. Alikuwa akiumia sana juu ya maneno hayo ya kukatisha tamaa kabisa. Amepoteza, ina maana hakuna alichokuwa ameambiwa zaidi ya hasara tuliyonipa. Ah, sikubali, sikubali.
Aliwaza Marifrey akiwa anazungusha macho yake tu kuna huko kama yalikuwa yanamwasha hivi. Akanyanyua tena na kumtazama Hamsini, akamwona jinsi ambavyo alikuwa amesimama kiume, japo alikuwa akimpatia maumivu makali sana. Kabla hajazungumza chochote kile, mlango ukafunguliwa kwa kishindo kidogo baada tu ya kubishwa hodi kwa taratibu maalum. Akaingia Black Scorpion akiwa na Tweta. Black Scorpion aliamaki sana Cobra Marifrey. Bosi, aliitika Black Scorpion huku akiwa yuko makini zaidi. Kwa nini? Siwaelewi, kwa nini uko hapa? Hujui kama ni hatari kabisa wewe hakuwa hapa muda huu? Najua hata hivyo kuna sababu ya kutokuwa hapa kwa kuwa hali ni mbaya sana. Hayupo mmoja kama tulikuwa tukidhani, na inavyoonekana ni kwamba walijipanga kuweza kupambana na sisi. Yule binti alikuwa ni kama chambo tu kwetu. Hamsini Behe alipogundulika na mdunguaji wa upande wa mahasi wetu kisha kujeruhiwa, kila kitu kiliharibika hapo. Tulizidiwa, japo nilikuwa napambana na adui ana kwa ana, Hata hivyo hakukuwa na majibu kwa kuwa mdunguaji alikuwa yuko makini zaidi sana. Helikopta yetu ikaharibiwa vibaya, yani ilikuwa iko shamba la gaba la yani mbaya zaidi, vijana wetu wote hakuna aliyetoka hata mmoja akiwa yuko hai. Hii ilikuwa ni taarifa mbaya kabisa kwa Marifrey Cobra. Mwili wake ulimwia mwepesi kabisa kiasi akili yake kutaka kumkimbia kabisa. Macho yakaanza kuona ukungu mara giza mbele. Alijitahidi ili hali mbaya isimkute mahali hapo ili aweze kusikia kila kitu kilichokuwa kikielezewa hapo, ambacho kilichokuwa kimetokea kwenye mapambano hayo. Aliogopa sana, alijiona anakwenda kufa kama kaka yake, tena anakufa akiwa ameshindwa kabisa kukamilisha kile alichomwahidi kaka yake, kuwa ni lazima atakitimiza. Hapana, sasa mbona nani? Akili yake ilikuwa ikitaka kuzungumza jambo akizani kwamba litafika mbali, hata hivyo lilikuwa likiishia ndani ya kifua chake tu na kurudi tena lilikotokea. Shingo ikawa ni nzito kabisa na kuanza kushindwa kukibeba kichwa chake kwa namna alivyokuwa akipambana na ile hali ambayo ilikuwa imemzidi nguvu. Hakuwa akijua kwamba alikuwa akitikisika pale kwenye machela mithili ya mashine ya kukobolea mahindi ya kuendeshwa na diesel. Akajiona kwamba akiingia kwenye wakati mgumu sana wa kupambana na giza nene, huku neno moja lenye kumpa matumaini likizunguka tu akilini mwake: mpango wa nje. Alipoteza fahamu. Bosi, bosi uko salama? Alipayuka Taliman akiwa ametoka nyuma ya ile machela ambayo ilikuwa imekunjwa kama kiti hivi, kisha kuelekea ubavuni wa Marifrey. Kwa nini hivi ghafla namna hii? Kwa nini? Hali ilizidi kumchanganya Taliman na hakuwa na namna nyingine isipokuwa tu kumwaisha nyumbani kwake tu Samiado ambako angepewa matibabu na daktari wake Dr. Romoso Papi Mumbai aliyekuwa akiishi kama mtumwa huru. Hamsuni, hebu fanya hima kabisa uweze kujitibu hilo jeraha haraka sana, na kuanzia sasa hivi uhakikishe kwamba huyo mwanamke anajulikana alipo. Hii hapa itakuwa ni kwako na kwa Black Scorpion, kwani hadi sasa hivi ameshakuwa na hali mbaya sana kiongozi. Akatoa maagizo Taliman, kisha akabonyeza kitu fulani hivi chini ya kichwa cha Marifrey na ile machela ikashuka ikawa ni kama kitanda. Akamsukuma kwa uangalifu kumrudisha ndegeni na safari ya kurudi kwake kwa ajili ya kuweza kupata matibabu ikaanza. Ni mwanajeshi, ni mwanajeshi, yeye hawezi kushindwa. Akili bado ilikuwa ikizunguka Mr. Taliman kama kitu gani sijui. Huo ulikuwa ni ule muda ambao hakutaka utokee kabisa, ila sasa alijiona kabisa yuko ndani ya kitu asichokiomba kabisa na asichokipenda pia. Huku nyuma Black Scorpion alimuona Amsun alivyokuwa akipata shida na alivyokuwa akivuja damu tu. Kilichokuwa kikifanyika ilikuwa ni hatari kabisa ambao ulikuwa ukipuuziwa. Hakuwa na namna zaidi ya kuweza kuchukua maamuzi ya kulitazama jeraha na kuikuta nyama ya bega ambayo ilikuwa ikining'inia tu begani kutokana na madhara ile risasi ya mdunguaji ilipokuwa imepigwa kutokea mbali, ambayo ilikuwa imechana na kuikata nyama ya bega vibaya sana. Pona pona yake tu ni kwamba risasi ile haikukutana na mfupa wa bega. Baada ya kuisha kuikata vizuri kabisa ile nyama iliyokuwa ikining'inia begani bila huruma kabisa, alifanya namna ya kuweza kulidhibiti ile jeraha isiendelee kuvuja damu kabla ya kutumia huduma nyingine za dharura. Najua kwamba hutaki kulipuka, lakini pia tunatakiwa tupange kitu cha mwisho kabisa cha kumaliza kazi ambacho kitakumbukwa na taifa hili dogo milele. Turudi upande wa Catherine, anatuambia ilikuwa ni vita fupi ambayo iliyotaka kuondoka na maisha yangu. Sikuwa na namna zaidi ya kupambana tu hadi tone la mwisho la pumzi yangu. Nashukuru kwamba nilishinda, japo ushindi wangu una wingi sana wa maswali, ila ninachokijua ni kwamba tu nimeshinda.
Ilinibidi kumueleza kila kitu Abdalla Mapande kile kilichotokea kule msituni. Mzee huyo alinitazama kwa muda kwa jinsi ambavyo nilikuwa sitamaniki kabisa kwa majeraha madogo madogo ya kukatwakatwa na mawe sambamba na kukwaluzwa na miti yenye miiba. Aliingia ndani kwake na alipokuja kutoka mkononi alikuwa amekamata kibox kidogo ambacho alikiweka chini karibu kabisa na mimi. Alichukua dawa ambayo ilikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya kusafishia majeraha. Alinisafisha majeraha yote ambayo yalikuwa yakionekanika kisha akanitazama usoni. Yalikuwa ni mapambano makubwa sana. Alizungumza kwa kauli yenye kuendelea. Sikumjibu, nilikuwa namtizama tu wakati akiwa ananipaka dawa yenye maumivu makali sana. Dawa hii ni maalum kwa ajili ya majeraha ya dharura ambayo humaliza kabisa maumivu na kukausha jeraha kwa muda mfupi sana, alisema. Sikumjibu, nilimtazama tu. Alizungusha mkono wake kutokea juu ya bega langu la kushoto kisha akawa kama vile anayenipapasa taratibu kabisa kushuka nyuma mgongo wangu. Nikamkazia macho ya wasiwasi maana alikuwa akifanya vile huku akinitazama kifua changu na usoni mara chache chache. Nilikuja kuhisi maumivu makali sana alipokuwa amenishika pembeni kidogo ya uti wa mgongo wangu. Nilimuona akishusha pumzi nyingi huku akiwa anautoa mkono wake. Umejuaje kama nimeumia mgongoni? Nilimuuliza kwa mchanganyiko wa aibu na maumivu, kwani akili yangu ilikuwa imeshaanza kumdhania vibaya. Macho yako bado yalikuwa na maumivu ya zaidi ya jeraha la mgongoni, ni kubwa sana zaidi kuliko yote hapa, alinijibu kisha akasimama na kunizunguka. Hebu vua hii nguo yako ili nione hilo jeraha likoje, aliniambia. Nivue. Niliwaza nikiwa napingana kabisa na kauli yake moyoni mwangu. Tena bado linavuja damu, ni hatari, alisisitiza. Sikuwa na namna, nilifungua vishikizo kadhaa vya shati langu la rangi ya kaki na kulishusha kiasi fulani hivi. Pamoja na ugumu wa shati hili, lakini liliweza kudhulika na kashikashi nyingi za ule msitu ambao ulitaka kuondoka na roho yangu. Nilisikia pumzi za Abdalla Mapande zilizokuwa zinapupa. Nikaogopa sana. Hata hivyo hakudumu katika kupoteza muda, alianza kunitibu lile jeraha ambalo ndilo nililokuwa limenipa maumivu makali zaidi. Punde akawa amemaliza. Inabidi upumzike hapa hapa kwa muda kidogo kabla hujaanza safari yako ya mwisho kabisa kama ulivyosema wewe, aliniambia huku akinyanyuka na kile kibox kidogo kilichosheheni dawa. Sitakiwi nipumzike mzee. Kazi yangu bado ni kubwa sana, sijafika popote yani. Tulichokifanya ni kutibu majeraha tu hapa. Umefanya busara sana kuweza kurudi hapa maana hali ni mbaya, tena mbaya sana huko mtaani. Sijakuelewa maana yako AKM. Nilimuuliza nikiwa nimeweka umakini mkubwa zaidi. Aligeuka na kunitazama mara baada ya kwamba alikuwa amenipa mgongo. Taifa hili ni kama lina laana. Akaiacha tena kauli yake ikining'inia hewani. Hata hivyo hakukawia kuiwahi. Raia wanakufa vyo sana, wanakufa na wanakufa kwa magonjwa ambayo mengine tiba yake ni ndogo kabisa yani. Sasa kwa nini wanakufa? Nilimwahi. Akanitazama kabla ya kumeza funda kubwa la mate na kunitazama akisema kwa masikitiko ya kukata tamaa kabisa. Ndani ya taifa hili hakuna hata bohari moja yenye dawa. Bohari zote tegemezi zimevamiwa na kuchomwa, hivyo kusababisha hasara kubwa sana kwa taifa. Hapana, inawezekana hii? Nilimuuliza zaidi. Limekuwa ni jambo ambalo lilianza tu kama masiara tu na taarifa zikitangaza kuwa taifa hili linaweza kukabiliwa na uhaba mkubwa wa dawa masiku kadhaa tu yajayo mbele. Halikuwa ni jambo ambalo lilikuwa limewahi kutokea hapa nchini, hivyo hata namna ambavyo ilivyokuwa ikizungumzwa lilikuwa linazungumzwa kama ngano tu, lakini vyombo vya habari vyote hapa nchini vimeonyesha habari hiyo, hivyo ni jambo la kuweza kuulizana tena. Lakini sasa hali ni mbaya sana, hakuna kitu kabisa, alieleza Abdalla Khalid Mapande. Hakuna dawa. Kwa nini? Inawezekanaje? Ni mkanganyiko na ni jambo lisilowezekana kabisa hili. Kwa sababu mjini usipohudhuria mazishi ya jirani yako tu wala mtu hakushutumu vibaya, maana anaamini kabisa kama hukufiwa na mkeo siku ya mazishi ya jirani huyo, huenda ilikuwa ni mama yako mzazi au ni kiziwanda chako tu cha pekee. Watu wanazika kuliko kipindi chochote ambacho kiliwahi kupita. Nadhani kwamba unajua kwamba kuna watu wengine kila dakika ya maisha yao tu wanategemea dawa. Sasa hebu jenga picha baada ya kugundua kwamba dawa hakuna. Aliongea AKM akiwa anaelekea ndani kwake akiniacha mimi nikiwa na mawazo mengi pale nilipokuwa nimesimama. Hakuchelewa kutoka, lakini bado akiwa hajanikaribia simu yake ikaita. Akaitoa mfukoni akitizama huku akiwa anatoa sigara yake kinywani ambayo aliipachika punde tu baada ya kuiwasha akitokea ndani. Alijipa utulivu kidogo na kuipokea. Hakuongea chochote kile, na haikuwa ni kwa muda mrefu akaishusha huku akiwa anarudisha sigara yake kinywani na kuendelea kuvuta huku akiwa ni mtulivu kuliko kawaida. Nataka kujua ulipoishia Catherine, hata hivyo pia nataka kujua ni wapi ama ni hatua gani ambayo uliyobakiza. Inakubidi nisubiri hadi pale nitakapokuwa nimerejea. Unakwenda wapi? Nilimuuliza nikiwa na hoka kweli kweli. Sura yake haikuwa na amani, ilikuwa imejaa wasiwasi mwingi baada ya ile simu. Mkuu wa nchi amenitaka wito, alisema. Unahisi kwamba labda kuna tatizo? Nilimuuliza. Kama sio hili huenda basi kuna jipya na limemchanganya zaidi, kama ambavyo nilivyokuambia Mheshimiwa Rais. Akipata jambo lolote liwe baya ama zuri, basi ni lazima tutanishirikisha mimi. Ameongea kwa masikitiko sana. Sasa wacha mimi nikamsikilize, huenda kuna jipya na likaweza kukufumbua hata wewe kujua cha kuweza kufanya katika safari yako, alisema. Kisha akaelekea kwenye maegesho ya magari ambako alichagua gari moja na kuondoka kwa kasi kubwa kweli kweli. Muda wote huo nilikuwa na mawazo mengi sana ambayo yalinizonga kichwani mwangu kiasi kikubwa mno. Nilikuwa nimejilaza angalau tu kuipa akili yangu utulivu na kutafakari mengi ambayo bado sikuwa nimeyakaribia. Niliwaza yaliyokuwa amenipata, lakini pia nilikuwa nawaza yaliyokuwa yananikabili na kuwazua pia yajayo. Nilimezwa na wakati mgumu sana. Nikiwa bado nimejilaza tu juu ya kitanda angalau niweze kuvuta usingizi wa kama dakika 30 hivi. Nikajikuta nilikumbuka tukio ambalo sikuwa nimelielewa kwa nini lilikuwa limetokea. Nilijiingiza nijue nini kilichopo, na cha ajabu ni kwamba nikajikuta nimebeba matatizo makubwa yaliyokuwepo ambayo sikuwa nimeyategemea kabisa. Kuna kitu ambacho nilikuwa nikiwaza kwa mapana zaidi, nacho ilikuwa ni kuhusiana na yule kijana ambaye aliamua kubeba jukumu la kuweza kunisaidia kwenye matatizo yale. Ni nani? Yule mwanausalama huenda naye yuko kwenye huu huu mchezo akiwa anafanya yake. Anafanya nini sasa? Sina akili kama tupo kwenye sakata moja. Mimi natafuta kilichonileta, iweje sasa yeye? Niliwaza sana. Na hapa wakati nikawa nahisi kwamba huenda taarifa zangu zilikuwa zimemfikia, na kama zimemfikia basi zitakuwa zimemfikia kwa namna gani sasa? Iliniumiza sana kichwa tena sana tu, maana bado kulikuwa na mengi ambayo yalikuwa yakiendelea kunipanda kichwani. Nikimaliza hili linakuja hili, likiondoka lile basi linaanza hili. Ilikuwa ni tafrani tu dhafrani. Kila kitu nilikikumbuka, hata yule ambaye nilikuwa nimepambana naye akiwa amevaa maski usoni. Lazima nimjue, ila sasa sijui nitamkaribia vipi. Anaonekana kwamba ni kijana makini sana yule. Nilijisemea mwenyewe tu katika namna ya kuweza kujipa ushauri baada ya kutoka kumwaza yule kijana mwenye rasta. Nikaachana kabisa na kijana anayependa kuwa kwenye njia nipitazo, kisha nikakumbuka Jamari. Yep. Hapa nilimkumbuka Jamali Maigwa, yule kijana ambaye nilikutana naye kwenye gari wakati nikiwa natokea mjini nikija hapa nilipo. Sijui kwa nini aliniingia kwenye kumbukumbu zangu kwa haraka namna hii. Hata hivyo nilijikuta nikiwa na ari kubwa sana ya kutaka kuonana naye. Nilikumbuka simu yangu ambayo muda wote ilikuwa iko hewani na sikuwa nawaza kuizima, kwani nilitegemea kupokea simu muhimu wakati wote ule. Simu hii ndio ambayo nilikuwa nikiitumia kuwasiliana na AKM na watu wengine kama akina Jamal Maigwa ambao ni mbali na kiongozi wangu wa kazi ambaye nilikuwa nikiwasiliana naye tu kwa mawasiliano ya siri sana. Sikutaka kuizima kabisa. Nilipotazama nikagundua kwamba ilikuwa na chaji hafifu na wakati wote ule ingeweza kuzima. Ni sahihi kuwa hivyo, maana hata sikumbuki lini nilipoweza kuichaji. Ikanibidi ninyanyuke tu kitandani na kuiweka chaji, kisha nikajiweka kwenye kiti sebuleni hapo hapo. Akili yangu iligoma kurudi tena ndani kulala, maana sikuwa nikilala tu zaidi ya kuwaza tu na kuwazua. Nikiwa hapo simu ile iliita. Nilitazama namba, nilikuwa sijawahi kuihifadhi. Nikaiwahi na kupokea, kisha nikawa nategea kuzungumza. Nikasikia sauti ya kiume. Hello. Nikajibu kisha nikasikilizia tena. Oh, jamani jamani, sasa kwa nini sasa umeamua tu kukaa kimya kwa muda mrefu hivyo? Nikajua labda kwamba umeipoteza kabisa namba yangu. Nilizungumza baada ya kujitambulisha kwake. Nikasikilizia tena. Mimi bado niko hapa Mwevengro tu, sijaondoka, japo sina muda mrefu hapa nitakuwa naondoka. Nilimwambia, nikaendelea kusikiliza. Nilisikia pumzi zake zikiwa zinatoka kwa fujo, nikajua kwamba ni matumaini aliyokuwa ameyapata baada ya kumwambia bado nipo Mwavengro. Hapana, kwa kuwa nimepata namba yako sasa nitakuwa nakutafuta muda wote ule kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Unajua kwamba nilikumbuka sana, sasa huwezi amini kwamba ila nikakosa namna ya kuweza kuwasiliana na wewe. Napenda sana uchangamfu wako na vile ambavyo ulivyokuwa ni mkarimu. Hebu niahidi muda mzuri wa kuweza kukupigia, maana waga sipendi kabisa kupiga ukiwa na mkeo. Nilimwambia kwa kumtega tu mwishoni. Hapa wanaume wengi hufeli na kuwakana wapenzi wao kwa ajili ya ingizo jipya sokoni.
Wataridhikaje wakati tu wamejaa uroho kutaka kumtafuna kila mlembo apitaye mbele yao? Pumbavu zao kabisa. Nikasikia pumzi zikimshuka, nikajua fika kwamba nimempeleka mahali fulani alipokuwa anapataka. Asante, kama naweza kukupigia muda wote ule, nilimjibu, kisha nikafuatia mazungumzo ya hapa na pale, kisha nikakata simu. Nikafarijika kwa kiasi fulani hivi kwa kupata namba ya huyo kijana. Sikujua sababu ya kuweza kufarijika kwangu, hata hivyo nilikuwa nikihitaji sana namba yake. Kijana huyu kwenye akili yangu nilimwona akiwa amejaa kwa kiasi kikubwa sana, na sikujua kwa nini. Sikutaka niendelee kumwazia yeye tena. Nikaachana na mawazo hayo, nikatoka hapo na kuelekea jikoni kwa ajili ya kujiandalia chochote kitu. Nilikuja kumaliza kuandaa chakula baada ya saa moja mbele. Nikiwa natenga chakula mezani, nikasikia mungurumo wa gari ikiwa inakuja huko nje. Kisha baada ya kitambo kifupi ikasimama nje mahala ambapo Abdalla Khalid Mapande waga anaegesha gari zake. Nikasogea lilipo dirisha na kuchungulia. Alikuwa ni yeye. Aliingia na kunikuta nikiwa nimemaliza kuandaa chakula pale mezani, nikamkaribisha kabla ya kuulizana habari. Kwanza kabla ya kufanya chochote kile, alifuata remote mahali ilipo, kisha akawasha runinga kubwa, yani hapa ipitayo inchi 52 iliyopo ukutani, kisha akaribia mezani. Tukaanza kula huku kimya kikiwa kimetawala tu kwa muda, macho yetu yakiwa yanashuhudia habari ya kifo cha aliyekuwa waziri wa nishati na madini. Ilikuwa ni habari niliyokuwa nikiitarajia wakati wowote ule, kwani akili yangu kila wakati ilikuwa ikifanya kazi na kujiuliza sababu kuu hasa za tukio lile lilokuwa limetokea kwenye nyumba ya mheshimiwa ambayo ilikuwa ni kitu gani? Nilijua tu kwamba haikuwa bure, nilisema. AKM akanitazama kwa mashaka usoni, akaniuliza nilichokuwa nikikijua ama kutarajia ilikuwa ni kitu gani hasa. Hiki hapa ndicho ambacho kilichonifanya mimi niandamwe kutokea hapo kwenye hiyo nyumba hapo ya mheshimiwa hadi msituni. Nilichukua jukumu la kumuuliza kwa ufasaha sasa namna ilivyokuwa imeanzia tangu wakati nikiwa nafika eneo la tukio, ni hasa iliyonifikisha eneo lile ilikuwa ni nini. Nikamueleza namna nilivyokuwa nikiandamwa kama gaidi hadi nilipokuwa nimefika kwenye vita ya msituni. Hao ndo waliomuua waziri na sijui kitu kwenye kifo hicho. Kwa nini sasa walikuwa wameamua kumuua? Niliuliza baada ya kueleza kwa kina zaidi. Napata picha. Picha? Ndio. Huu hapa mpango haukusukwa leo. Mpango una umri mrefu sana hadi sasa hivi. Nafurahi sana kuwa na mtu makini kama wewe Catherine. Kwa namna gani unafikiri hivyo? Hii ni vita kali ya kisasi. Kisasi kwa namna gani? Niliuliza kwa mshangao mkubwa sana. Luteni mstaafu alinitizama kwa macho yake makali na ya kuogofya kweli kweli. Nikatulizana, nilijua alimaanisha nini. Katika madala yake marehemu Abdalla Juma Kimbo alikuwa makini sana na hakupenda kabisa masihara kazini. Hii ilikuwa ni timu kazi ya Rais Mabandu ambayo ilikuwa kitenda kazi hasa. Waziri huyu hapa aliwahi kufungia kampuni mama za bwana mmoja hivi ambaye alikuwa akiitwa Marley Cobra. Kampuni hizi hazikufungwa kwa visa wala uonevu, la hasha. Zilifungwa kwa zilikuwa zikikiuka taratibu na kanuni za nchi. Nadhani kwamba unajua madhara yatokanayo kwenye makampuni ya kuchimba, yani uchimbaji au uchujaji madini, si ndio? Kama hakuna mazingatio ya usafi na ujarifu wa afya za watu eneo hilo, waga ni hatari sana zaidi ya bomu la nyuklia. Kwenye kampuni hizo afya za wafanyakazi haikujaliwa kabisa hata kidogo, na hazikuwa zikizingatia suala la usafi hata kidogo. Waziri Kimbo akazifunga hizi kampuni mara baada ya kutoa onyo la kwanza na la pili kali zaidi, baada ya kuona kwamba hakuna matekelezo zaidi ya upuuziwaji na dharau za kukithiri kwa matajiri yao ambao walikuwa nadhani kwamba taifa wameliweka mikononi. Akatoa amri kali ya kufungwa kampuni hizo akishirikiana na waziri wa afya ambaye ni marehemu tayari. Kizaazaa kilianzia hapo. Kesi ziliunguruma mahakamani katika harakati za kuweza kudai haki zao, lakini wapi? Baada ya miaka mitatu kesi ile ikazorota kabisa na hakukusikika tena kitu chochote kile kabisa. Ila miaka minne baadaye ndipo kulipoanza kuibuka mauaji ambayo yalikuwa yanaanzia kwa viongozi wa polisi na kusambaa hadi zaidi hadi kuweza kumkuta waziri wa afya ambaye alichabangwa risasi za kutosha. Hicho kifo cha mheshimiwa Waziri Kimbo ndicho ambacho kilichonifumbua sasa, alielezea AKM. Nilielewa kwa kina na kupata kitu kwenye maelezo haya, na kulikuwa na jambo ambalo ningependa kulijua kabla ya kuweza kuunganisha matukio ya mambo hayo. Nilimtazama Abdalla Khalid Mapande jinsi ambavyo alikuwa akijishughulisha na kula. Nilijifuta midomo kwa mikono yangu tu na kutulia. Kama hii ni vita, itakuwa ni ya kisasi. Je, inawezekana kwamba anaendeleza kisasi akawa ni huyo huyo Marley Cobra? Nilimtazama usoni kwa umakini kabisa mkubwa nikiwa namuuliza swali hilo. Alinitazama naye kabla hajaamua kunijibu. Huyu mtu Ilisemekana kwamba alifariki kwa ugonjwa na haikujulikana kwamba ilikuwa ni ugonjwa gani. Alikufa kwa ugonjwa na inaaminika kwamba ndiye ambaye aliyefanya mauaji ambayo Reten mstaafu anahisi kwamba huenda yakawa ni mauaji ya visasi. Maiti anaendelea kuua au ni nini maana yake? Inawezekana vipi? Niliwaza, lakini sikuishia kuwaza tu. Kama ni kisasi kilikuwa kikifanywa na huyo Marley Cobra, sivyo? Kifo kilikuja nyuma ya matokeo hayo, si ndio? Nilimuuliza, ingawa kwa hakika kabisa maiti hawezi kabisa kuua, labda kama waliosababisha ni washirika wenzake. Baada ya vifo waliokuwa viongozi wawili wa kipolisi na watu wengine kadhaa kwa wakati mwingine, tetesi ya kifo cha huyo bwana hakikuwepo kabisa. Ukapita ukimya mkubwa sana. Miaka mingi ikakatika baada ya ukimya huo, na hapo ndipo ulipoibuka uvumi wa kwamba huyu bwana aliyepoteza maisha, ina maana kwamba alikuwa amepoteza maisha ndani ya huu ukimya hapo. Alijibu AKM akiwa katika utulivu mkubwa sana. Nilipomtazama tena, kuna kitu nilikuwa nikikiona na ndicho hasa ambacho kilikuwa kinipa matumaini. Baada ya tetesi za kifo cha huyo Marley Cobra, hakuibuka tena jambo ambalo lilikuwa linahusiana na huyo mtu kama mwendelezo wa kesi ile. Niliuliza. Nilimuona AKM akiinamia sahani yake ya chakula kama aliyekuwa anatafuta chuya kwenye mchele hivi, nikajua kwamba ameingia kwenye tafakari pengine. Alipoinuka akanitazama kwa macho ya umakini mno. Sasa nimepata uhakika wa mawazo yangu kabisa. Kivipi? Kivipi? Catherine, Mr. Dao ameniletea ufumbuzi wa tatizo langu hapa nchini, lakini pia unaelekea kwenye hitimisho la kilichokuwa kimekuleta hapa nchini. Kwa namna gani useme hivyo Ruten? Nilimuuliza nikiwa katika mshangao ambao ndani yake furaha pia ilikuwepo, maana huenda kuna jambo ambalo limefumbuka kichwani mwake. Ile kesi ya kuhusiana na kampuni iliibuliwa tena baada ya miaka 15 ama na 6 hivi. Hii hapa ilikuwa ni badala ya Malali kuweza kufariki dunia. Hii ni nini maana yake, Catherine? Luteni aliniuliza. Wapo washirika Malali Cobra kama si ndugu zake. Haswa, alidakia Luteni mstaafu Abdalla Khalid Mapande au AKM. Furaha ilikuwa ipo kwake. Sikutaka kuendelea na hilo tena, kwani sasa niliamini kwamba hili hapa lipo na litaweza kunifikisha mara. Malali Cobra aliumwa kwa tetesi kabla ya kifo kuweza kumkuta pia. Inaleta picha kwamba na kuna uwezekano mkubwa kwamba kuna tetesi hizo hizo zinahusiana na hili ambalo linaloendelea sasa hivi. Kama Malali Cobra alikufa, huyu ni nani na kwa nini sasa anafuata nyendo za Malali? Inawezekana kuwa baada ya kushindwa kwa kesi naye akaamua kufanya mauaji hayo ambayo ni tishio kabisa hapa nchini. Liliniumiza kichwa. Hata hivyo nikaliweka pembeni na kumtazama AKM usoni huku kimya kile kikiwa kimemezwa na mawazo yangu pia. Nini kimejiri huko? Nilivunja ukimya nikawa namuuliza AKM nikitaka kujua alikokuwa ametoka, kumetokea nini kilichopelekea kuweza kuitwa kwake. AKM akanitazama kwa utulivu mkubwa sana. Sura yake ilionyesha kitu fulani hivi ambacho kilikuwa kimejificha. Nilitaka kukijua. Catherine akaniita na kuweka kijiko kwenye sahani kisha akasema, kuna kitu kimeingia hapa nchini na kinaweza kusababisha balaa kubwa sana. Balaa kubwa? Haya yanayoendelea leo hii ni mama ambaye kisha kupita muda mrefu sana na ana mahusiano pengine na haya tuliyokuwa tumetoka kuyazungumza muda huu. Hayakuwa wazi na iliweza kumchanganya sana mheshimiwa. Kuna taarifa zimeweza kumfikia mheshimiwa, na taarifa hizo ni kwamba zinamtaka aweze kufanya maamuzi ya haraka sana, la sivyo balaa hili la ukosefu wa dawa kwenye hospitali na vituo vya afya litakuwa ni kubwa na litaweza kumgharimu sana. Inawezekana kweli? Ni watu wa namna gani hawa wenye sauti na mamlaka namna hiyo? Niliwaza nikiwa nimeanza kujenga picha ya kila kilichokuwa kinaendelea. Kweli ni balaa, tena balaa kubwa kweli kweli. Luteni, inawezekanaje? Niliuliza huku nikiwa nimechanganyikiwa. Inawezekana Catherine. Inawezekana, tena inawezekana kwa kiasi kikubwa mno. Usione kwamba kila kitu kidogo eti. Nchi hizi za Kiafrika zina utajiri mkubwa sana. Na utajiri huu hapa ndio hasa ambao unaotufanya sisi tuishi tu kwa mashaka na vile vile tuishi kwa amani pia. Amani tunayoishi nayo sisi ni ile ya kuweza kukubaliana tu na matakwa ya wenye uwezo kuweza kuzichuma mali hizi na kuzipeleka huko ughaibuni. Endapo kama wakiweza kuzichukua na wakachota na kutuachia thamani kidogo tu ambayo isiyotosheleza kabisa kiasi kwamba tutafikia hatua kuweza kuomba misaada kwao. Hapa ndipo tuionapo hiyo amani, amani ya kutuacha sisi tukiishi kufa kimaskini tu Afrika na kuchelewa kabisa kuyafikia maendeleo ambayo kila siku wao huyanadi tu kwamba kwa kudanganya kama watoto wadogo wanaodanganywa tu kwa misaada na mikopo yao midogo midogo tu mithili ya pipi, na kuzidi kunadi kwamba ni lazima tufikie maendeleo tunayotaka sisi. Maendeleo? Maendeleo yapi sasa? Maendeleo haya ya kwamba eti Kutusaidia kwa kutukopesha huku wakijilipa tu kwa kuchimba madini, wakituachia utajiri wa maandaki ya kutisha tu na kukopesha vizazi vyetu, wakiamini kwamba eti tumebarikiwa tu na bonde la ufa, Kisha kutuachia asilimia ndogo kabisa ambayo haitoshelezi kiasi. Tunaangukia tu kwenye kuwapigia tu magoti tena. Au ni haya kwenda kuwasomba wanyama porini kwetu vile wanavyotaka wao, ama ya kuweza kubeba samaki wenye minofu mikubwa huku akituachia mapanki. Hakuna maendeleo namna hiyo, au ni wazandiki tu wa uongo. Sisi maisha yetu Afrika ni maisha ya kuku tu. Yaani tunaishi ili tuweze kuwafaidisha wafugaji. Ukibisha unakaribisha mashaka. Mashaka ya kuchinjwa kama kuku. Mashaka ya kufungiwa bandani tu kama kuku ukiwa unapewa chakula duni. Mashaka hayo ndio yaliyomkuta Mheshimiwa Rais wa nchi yetu hapa. Na mfano wa mashaka hayo hayo ni kama yale ambayo yaliwahi kumkuta mpigania uhuru wa Afrika Kusini kule Nelson Mandela. Na mashaka ya kwetu huja tu pale viongozi wazalendo na wenye uchungu na taifa lao wanapokuwa wameshika madaraka. Viongozi hao wanaichambua sheria ya kila wizara na kuchanganua, kuangalia mapungufu na kuyapatia ufumbuzi. Hapa huibuka hatari ambayo itawafanya watu wenye nguvu duniani kuingilia kati na kumpinga kiongozi huyo kwa dhana tofauti tofauti. Wapo watakaosema kiongozi huyo anajichumia mali na kujinufaisha tu yeye na familia yake. Wapo watakaosema kiongozi huyo ni dikteta, hana huruma kabisa na wananchi. Wapo watakaomuita muuaji na asiyekuwa na huruma kwa wananchi wake vile vile. Hata hivyo pia wapo watakaoweza kuanzisha kampeni za chini chini tu ambazo zitasukumiwa tu kwa wananchi wenyewe wenye uchu na madaraka, kisha kuwapandikiza chuki ya kuweza kuleta uhasama nchini. Wapo watu namna hiyo kwenye mataifa mengi sana ya Kiafrika na watu wenye mpango mbaya kabisa na Afrika yetu huko ughaibuni. Wanawajua watu wa namna hiyo na wanawatumia kabisa ipasavyo. Wako radhi kabisa kuweza kuwasaidia kwa kiwango kikubwa kabisa cha pesa, kuwadhamini silaha kali kweli kweli za kivita na hata kuwapa mafunzo makali ya kijeshi kwa siri kubwa sana, ili tu ikiwezekana basi waibue hata mchafuko tu ambayo yatawarahisishia wao kuweza kuingia nchini na kuchota kitakacho kwa fujo na kuachia nchi yenu ikiwa na mfano wa fuvu tulisokuwa na chochote ndani yake. Itazame Libya. Tazama Libya kwa sasa, itazame Kongo jinsi ilivyojaa uasi. Itazame Burundi na Rwanda, wababa wa Gabon walivyokuwa wanatumia fimbo ya ukabila kwa mataifa haya na kuwafanya iwaumize tu wenyewe, huku wakicheka mbele runinga zao zinazorusha habari hizo kama vile wanaangalia picha ya ngono iliyoingia mpya sokoni. Itazame Sudani. Zitazame nchi za Afrika, zitazame. Hatuandiki mate, maono na ushahidi, hizo zipo kabisa kwa Afrika ya wenzetu hapa Afrika. Hili ndilo ambalo linaendelea hapa nchini Catherine. Alieleza kwa mapana makubwa sana AKM. Nilimuelewa kwa kina sana na alinifumbua mengi mno. Nilijikuta nikiwa nafungua ukurasa mpya kabisa wa mwitikio kupitia maelezo yake na kuibua kitu kipya kabisa akilini mwangu. Unataka kuniambia kwamba huu ni mpango wa nje? Nilimuuliza. Haswa? Alijibu akatulia kwa jozi sekunde chache kisha akaendelea. Mpango ni hatari sana Catherine. Yaani unakupiga kimya kimya na kukuangamiza. Mnakufa pasipo kujua kinachosababisha kwamba mfe ni nini. Unaweza kung'amua ya usoni kwamba labda tu kwamba ni ugonjwa tu ama ukosefu wa dawa kama hili hapa nchini kwetu, lakini je, nini chanzo kilicholeta mpaka ugonjwa huo? Na hapa ndipo kwenye shida. Shida kubwa sana. Shida ndiyo nimekuelewa tena. Hata hivyo katika uelewa wangu lipo la kuweza kushauri. Nini? Mpango uko na watu wachache, nao ndo kauzibe. Sina imani kama mpango huu uko wazi. Wapo watu wenye nguvu sana na wanazuia huu mpango ili mradi tu kuweza kumlazimisha Mheshimiwa Rais afanye wanachokitaka wao. Wanachokitaka Sasa kwa sababu gani nimesema hivyo kwamba wanachokitaka? Ni matukio jinsi ambavyo yanavyojiunga mkuu. Kumbe huko na wazo sawa kabisa na mimi. Nilimshauri mkuu na kumwambia kwamba matatizo huwaga hayaishi milele maishani mwetu. Kuna wakati wanakwisha. Hili hapa litakuwa ni pigo kwake na fimbo kwa wapinzani wake. Nikamshauri kwamba aweke pamba masikioni kwa muda bila kutoa majibu wala kusikiliza chochote kile hadi pale ambapo ataona kwamba hakuna namna. Nikamwambia kwa hili hapa lazima tu funza aliyevundisha mwili na kuufanya unuke ni lazima tu ajitokeze, na hapo litakuwa si tena tatizo, maana ni rahisi kabisa kuweza kumua funza huyo aliyeko nje ya kidonda kinachooza kwa kumnyunyizia tu dawa kidonda hicho kuliko kufanyaje kutafuta ufumbuzi wa tiba ya kidonda na kuanza kumchokonoa na pamba isiyokuwa na dawa. Funza hata toka, ataendelea tu kuchimba kidondani tu, hata hivyo atakuza kidonda. Akanielewa, japo yeye alitaka kwamba aende mbali zaidi, ikiwezekana kuanza kuomba msaada nje ya taifa hili. Nikamwambia kuwa kufanya hivyo ni sawa kabisa na kuwafungulia njia hawa wajinga wapite kwa urahisi. Akanielewa zaidi.
Tukafunga mjadala kwa makubaliano ya kwamba uchunguzi wa kweli na maadhimio ya kuweza kuhitimisha huku tukiwa tunawahimiza waliokuwa wamekabidhiwa jukumu la kuweza kuwatafuta waharakishe kisha kuwasafisha. Mjadala ukafungwa. Nataka nijue kwa upande wako kuna nini? Aliniuliza. Nikamtazama kwa tuo kisha nikaisogeza pembeni sahani ya chakula na kujifuta midomo tena kwa mikono yangu. Nilishakinaiwa na kile chakula tayari na sikuwa na hamnacho tena. Maelezo ya Luteni mstaafu yalikuwa yameanza kunichemsha damu mwili wangu na kunipa hali mpya kabisa ya kurudi mchezoni. Nilikuwa naenda kumaliza kazi kabisa nakwambia. Naweza kusema kwamba nimepata hatua fulani japo sijui kama ndio njia ya kuweza kumfikia Musa ama la. Akaonesha hamasisho kwangu la kutaka niendelee mara baada ya kuona kwamba nimeweka tuo, nikaendelea. Katika uchunguzi wangu nimeweza kugundua kwamba mtu mmoja ambaye sina uhakika kama ndiye ambaye ataweza kunifikisha kwenye taji langu. Mtu gani? Hamsuni Behe. Hamsuni Behe? Hamsuni Behe ndio mtu ambaye uliyemnasa kwenye uchunguzi wako? Umemgunduaje? Ni baada ya kuchunguza kwa kina kabisa na kukutana na mtu mmoja ambaye anayefahamika kwa jina la Werason. Nilipambana na mtu huyo vizuri kabisa, ndipo aliponitajia juu ya huyo mtu. Nilimueleza kinagaubaga hadi mtu ambaye niliamini kwamba alikuwa ni mpelelezi. Shit! Akang'aka AKM huku akiwa anatembeza macho yake pale sebuleni. Hamsuni Behe, hilo sio jina geni kwangu Catherine. Huyo ni mtu hatari sana. Na alishanipigaga vita kadhaa kabisa nikiwa jeshini kabla ya kustaafu. Ana weledi mkubwa sana wa kutumia silaha aina mbalimbali. Anazijua vizuri kabisa medani za kivita. Ana roho ngumu kama ya paka isiyokubali kabisa kushindwa. Ana shabaha kali hatari. Alisema AKM akiwa ananitazama moja kwa moja usoni. Wazo juu anayoyazungumza ni kama lilikuwa likiniletea tu jazanda fulani hivyo usoni mwangu, na la moja kwa moja likanipeleka kwa yule mdunguaji ambaye alikuwa akiniandama tu ndani ya lile pori zito. Atakuwa ni yeye. Inawezekanaje? Kwa nini mwanajeshi mstaafu afanye mambo kama haya na yeye aliishi miaka mingi ikiwa tu anaitumikia jeshi kwa nidhamu na ya haki kabisa? Huku akiwa tayari kabisa kufa kwa ajili ya taifa lake. Hii hapa ni mpya kabisa kwangu Ruteni. Inawezekana, alinijibu Ruteni Abdalla Mapande huku akiwa anavuta sigara kidogo na kupachika sigara yake mpya kabisa kinywani mwake, kisha hapo akaendelea baada ya kuiwasha na kiberiti cha gesi. Unamaanisha nini unaposema inawezekana? Unamaanisha nini? Nilimuuliza. Hata hivyo hakunijibu. Alinikata jicho kali sana ambalo liliashiria kuwa sikutakiwa kumkatia kwa mbele wakati akiwa bado anaendelea kuzungumza. Alijawa na zile kanuni za kijeshi. Nikatulizana kimya kabisa, akaendelea. Wapo wanajeshi ambao ni wasaliti, yani hawana chembe ya uzalendo, na watu wa aina hii wakaishi jeshini kwa misingi hiyo hiyo hadi kustaafu kwao. Watu wa namna hii hapa ni wepesi sana kuweza kuendeleza upuzi wao wakiwa wako nje, yani out of job. Unashangaa? Nimekuelewa na unanileta kwenye maana halisi. Naamini kabisa kwa asilimia kubwa nikimtia mikononi Amsoni basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kumpata mtu anayeitwa Musa. Naamini hivyo kwa sababu siamini kama mtu mwenye uwezo mkubwa kama yeye asijue siri za anaowafanyia kazi. Haiwezekani kabisa. Aliongea Abdalla Mapande. Nilijikuta nikipata morali mpya kabisa ya kazi. Sasa nilisimama wima kabisa na kujiweka sawa sawa. Mwanajeshi yule mstaafu alinitazama usoni akiwa bado amekaa kitako, kisha akasimama na kunitazama kwa ukaribu zaidi. Unaondoka na giza hili likiwa limekwisha anza? Aliniuliza. Lazima niende, na usiku ikiwezekana nimjue huyu mjinga. Ikishindikana basi iwe ni kesho mapema kabisa. Nikichelewa huyu mpuzi ataharibu kila kitu, nilimwambia huku nikielekea chumbani. Nilipotoka nilikuwa nimebeba begi moja dogo ambalo lilikuwa na silaha kadhaa ambazo mzee huyo alinitaka niondoke nazo kama tu akiba ikiwa sitafika kwenye ile nyumba ambayo nilikuwa nikiitumia ambayo ilikuwa na silaha za kutosha. Nilichukua bastola moja niliyokuwa naipenda kutoka mle begini kisha nikaifutika mafichoni. Nikakagua kama visu vyangu vipo sawa. Niliporidhika kuwa vilikuwepo, nilikamata lile begi vizuri kabisa. Nilitoka mle ndani na kufika megishoni. Lazima nikakuache mjini ili uwahi kwenye harakati zako. Hali ni mbaya sana kiusalama, na pia ukifika huko mjini ndio utajua watu wanaishi wakiwa katika hali gani. Watu wanakufa hovyo, hakuna tiba. Hakuna tiba ndio. Unadhani kwamba kutakuwa na tiba bila dawa? Watu wanakufa Catherine. Kuna watu wana roho za plastiki nyia chere tuka, alisema huku akiwa ananipita na kuingia upande wa usukani, na mimi nikajifungulia mlango na kuingia upande wa abiria. Aliendelea kuvuta sigara huku akiendesha gari. Sikuhitaji kutumia kilevi chochote kile kulingana na hali halisi jinsi ilivyo. Kimya kilikuwa ni kikubwa mle ndani ya gari hadi tulipokuwa tumekamata barabara iliyokuwa inaelekea kijiji cha Bantu.
Tuliongea mengi sana na mzee huyo ambaye kubwa zaidi hadi hapo alinipongeza kwa ukakamavu wangu kama mwanamke. Alinitazama huku akitabasamu na kukosa kunipa jina zuri. Tulitazamana, akacheka, nikacheka. Hakika tulicheka sana. Hakika wewe ni shujaa. Akamalizia. Sikumjibu, kwani tulikuwa tumeshafika mahali ambapo alikuwa anatakiwa kuniacha. Lakini lengo kumbuka ni kwenda kumpambana na huyo bwana anaitwa Amsuni Behe, mwanajeshi hatari sana wa enzi hizo. Nitafanikiwa? Basi mimi director nitakuwa naye pamoja nawe katika sehemu ya 7 msimu wa pili, usikose. Tutakuwa tunaendelea na simulizi nzuri kweli kweli katika sehemu ya 7 msimu wa pili. Bye bye.